Ziwa Tanganyika, tuna meli kule Ziwa Nyasa, vyote havijafanyika. Tunataka mgombea atakaye kuja kufanya mambo hayo vizuri. Nikimbia haraka, tulifanya ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu 22 iliyotoka mwaka 2020, ilikuwa 21 22. Ina madudu mengi. Hata rais akasema nyinyi mnakula kwa urefu wa kamba, lakini mnakula mpaka mnavimbewa. Hatua gani zilichukuliwa? Hakuna hatua. Lakini mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya usemi, utawala na serikali za mitaa. Tulipitisha na mimi nikatia sign trilioni 7.8, trilioni 4 maendeleo. Ndio mwaka huo ikaja hela ya corona. Hela ya corona imekuja nje ya budget, yani imekuja mwezi wa 8. Na wauliza maswali, ile trilioni 4 ilitumika wapi ukilinganisha na trilioni 1 ya corona? Kwa sababu hata madarasa yalijengwa, madarasa ya COVID, madarasa ya COVID, madarasa ya COVID. Nauliza, zile zingine zilikwenda wapi? Ndio ile taarifa ya mkaguzi imekuja na mambo mengi. Mliwahi kupata mrejesho? Tunataka mgombea wa 2025 ajue ana kazi ya kushughulika na ubadhirifu wa mali ya umma. Kwa maana hiyo, niseme neno moja tu la mwisho, alafu mengine nitakuwa najirudia, lakini la mwisho kabisa ni kusema hivi, hii habari ya haki ya kuishi, watu wanatekwa, mauaji hayana maelezo, matishio kwa wakosoaji, deni la taifa nisiliseme sana, limesemwa sana, lakini haiwezekani kuwa na rais mmoja ndani ya miaka 4 ana makatibu wakuu wawili kwenye chama, ana wenezi watano, makatibu wenezi watano, ana manaibu katibu mkuu huenda wanne, ukizungumza bara na Zanzibar watafika wanne, ana makatibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa watatu, nafikiri makatibu wa organization watatu. Nisiende kwa jumuiya nako kumebadilika. Nauliza, ni hawa watu ni tatizo ama tatizo ni uongozi? Haya, nenda serikalini, ndani ya miaka 4 una wakurugenzi wa usalama wa taifa wanne tofauti. Okay, wa kwanza alikuwa na matatizo. Okay, wa pili alikuwa na matatizo. Okay, wa tatu alikuwa na matatizo. Okay, na wa nne na matatizo. Hapana. Hapana, hapana, hapana. And then la mwisho kabisa tukaenda kumuingiza rais wetu kwenye mambo ya ukabila na mambo ya machifu. Mwalimu alifuta uchifu. Kwa nini mnafufua umejua sentiment za uchifu? Baada ya kusema haya, nawakaribisha ndugu zangu, tuko na ndugu Alois Nyanda na ndugu yetu Kelvin Raphael almaarufu Zungu. Nikukaribishe kwa utaratibu mliojiwekea. Labda ndugu Nyanda uchukue leadership kwa kwenu nyinyi wawili, mjiratibu, muulize maswali, niko tayari kujibu kwa maana hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana ndugu Polepole, tumepata fursa ya takriban dakika 45 kukusikiliza mpaka dakika 50 hivi, angalau umejaribu kutoa dondoo, na hii labda ni hatua ama stage ya pili, kwa sababu tumewahi kukusikia kwa mara ya kwanza ukisema kwamba barua ile angalau ilichukua asilimia 20, utazungumza asilimia 25 tu, na sasa unakwenda labda utatuambia leo ni asilimia ngapi na utaenda kwenye asilimia ngapi na lini utafikisha 100%. Hilo tutakuja kulizungumza baadaye. Ni kusalimu Kevin Raphael Zungu Matejoa, habari ya Dar es Salaam?
Hapana, niko Dodoma. Niko Dodoma, niko vizuri kabisa.
Au uko Dodoma?
Ndio. Siko Dar es Salaam, niko Dodoma.
Uko Dodoma.
Yeah.
Unaendeleaje Dodoma? Sasa huu mjadala tumeamua kuchukua wenyewe na Polepole anasalia kama mgeni na hata atapokea maagizo na maelekezo ya huu mjadala kuanzia sasa. Kwa hiyo sisi tutaanza swali hili, maana tumempa fursa, amehutubia, lakini muda huu tutatoa specific kwamba atazungumza, atajibu swali na hatatoka kwenye line ambayo tunataka.
Sawa, sawa.
Akitaka Kuhutubia atajipangia muda wake mwingine. Sasa ni maswali na majibu. Labda umefanikiwa kumsikiliza Bwana Polepole na
Ndio.
kwa dakika mbili Zungu, kabla hatujaanza kumuuliza maswali, unahitaji kupitia hotuba yake kwa dakika angalau moja hivi, kwamba labda kwenye hotuba yake hiyo kuna maswali yanaweza kumeguka kutokea humo ndani.
Nadhani unaniona niko na kalamu hapa na karatasi. Wakati anazidi kuzungumza tulikuwa tunajaribu pia kutengeneza maswali. Kwa hiyo nadhani kwa upande wangu mimi niko vizuri kabisa kwa ajili ya kumuuliza maswali ndugu Polepole.
Ningependa uanzie hili, uanze kusukuma kombora kutokea hapo Dodoma.
Asante. Nashukuru ndugu yangu Alois Nyanda, mtangazaji kinara kwa nafasi hii. Ningependa kumuuliza ndugu Polepole, nianze kwenye swala la ukosoaji ambao amezungumza na amenukuu baadhi ya vifungu kwenye katiba ya system akisema kwamba ni haki kwa kila mtu kukosoa, kukosolewa ama hata kujikosoa. Sasa tunasema historia ni mwalimu mzuri. Ninataka niambie, wakati akiwa mwenezi na rais akiwa Magufuli, alitumia vipi haki yake ya kukosoa, kwa maana ya kwamba kumkosoa rais ambaye yuko madarakani wakati huo ambaye alikuwa ni Magufuli, na kama aliwahi kumkosoa ilikuwa ni lini hasa, na kama hakumkosoa tuseme Magufuli alikuwa pengine malaika. Swali B linaloendana na hilo hilo, amezungumzia kuhusiana na watu kutekwa, pengine kupotea na vitu kama hivyo. Nataka kumuuliza tena swali la kihistoria. Wakati Rais Magufuli akiwa madarakani kuna visa kadhaa vya watu kupotea. Kwa mfano Azory Gwanda alikuwa mwandishi wa Mwananchi, kuna Ben Saanane. Hatukuwahi kumsikia Polepole akizungumzia hilo swala la utekaji, na yalikuwepo wakati wa Rais John Magufuli. Hapo napo pia anazungumzia vipi? Kwa sasa ni hayo mawili.
Asante. Tuanzie hapa na ndugu Polepole. Sasa utalazimika kwa kweli ili tuende vizuri, haya maswali lazima sasa leo tupeane muda kwa kweli, ili tuweze kuuliza maswali mengi na mimi na maoni mengi ya Watanzania wanaotufuatilia kwa sasa, angalau kwa dakika 3.
Ndio.
Ni jambo pana sana hili, tunaomba tafadhali ulijibu, lakini angalau leo tujitahidi kwenda na muda, kwa sababu uliokusudia kuyazungumza umeyazungumza kwa kirefu sana. Sasa hivi hatutarajii kuona pia ukitumia jukwaa hili kwenye hotuba ndefu. Tunataka sasa angalau tujikite kwenye maswali peke yake. Karibu sana kwenye hayo maswali.
Asante chap chap kwa muda ulionipa. Leo nimezungumza asilimia ngapi? Leo nimeongeza 25. Kwa hiyo nimetoa asilimia 50. Bado nina asilimia 50 ya mambo ambayo ninatoa rai. Kama nikiona haisikilizwi nitaongeza level inayofuata. Nitasema vitu vingine ambavyo watu hawatapenda kwenye desturi na utamaduni katika nchi yetu watapenda kusikia ninavisema, lakini nitavisema kwa maana ya kuokoa msingi wa kusema kweli, haki, lakini pia uimara wa system na stability ya nchi yetu kwa maana hiyo. Mbili, nilitumia nafasi yangu vipi kumkosoa Magufuli? Nimefanya kazi na Magufuli miaka 5. Hakuwa malaika, alikuwa binadamu kweli kweli. Alikuwa mtu hodari, madhubuti, lakini alikuwa binadamu, alikuwa na udhaifu pia. Na nimewahi kuuliza wakati mwingine udhaifu wenu ulikuwa nini? Nikasema moja, hatukufanikiwa kumaliza wahuni na ndio maana wako mpaka leo wametamalaki. Nimewahi kumkosoa Magufuli kama msaidizi wake kwa sababu mambo yalikuwa yanakwenda. Kwa hiyo yalikuwa mambo machache machache ambayo ningeweza kusema ili kiongozi umekosea, haliko sawa, linatakiwa lirekebishwe. Iko mara kadhaa nimefanya hivyo, na ukitaka nikupe mifano naweza nikakueleza mifano very specific. Lakini hilo moja. Mbili, kuhusu utekaji. Utekaji hata wakati wa Magufuli ulikuwepo, lakini ulimsikia rais akiongea kwa sauti ya kusema sitaki utekaji.
Nitatoa mfano mmoja. Alikuwa Njombe, akamsummon mkuu wa polisi pale, alikuwa nafikiri RPC yule, akamwambia haiwezekani wewe watoto wa kwanza anapotea, wa pili anapotea, wa tatu anapotea, uko tu huna maelezo. Angekuwa mtoto wako ingekuweje? Na hiyo video iko mtandaoni, ukitizama unajua kwamba kweli rais anamaanisha hapendi vitendo vya utekaji, kupotea kwa watu, wananchi wa nchi yetu. Ushahidi uko mtandaoni. Lakini mwisho chama kilitoa kauli kali kabisa kuhusu matukio ya watu kupotea ama kutekwa ama kuuawa. Na kipindi kile kulikuwa kuna matukio mabaya, matukio yale mabaya wakati wote, lakini ilikuwa matukio mabaya ya aina yake. Yalikuwa yanagusa viongozi wa CCM, watendaji wa serikali pamoja na polisi. Mtu ambaye alisalimika, kiongozi wa CCM, alipigwa risasi na alitobolewa macho. Na tulitoa kauli kubwa, mimi nikitoa kauli kwa niaba ya chama, tukasema serikali isipotekeleza jambo hili kuhakikisha usalama wa watu, tutadai uwajibikaji wa viongozi. Katibu mkuu alikuwa Mzee Kinana, anakumbuka, anafahamu tulifanya hivi. Kwa hilo mimi kusema hatukuwahi kufanya jambo la utekaji ya kukemea si kweli. Tulikemea tena kwa sauti kali na video ziko mtandaoni. Asante.
Mheshimiwa Balozi Samani Nyanda, hapo hapo kwenye kukemea umenitolea mfano wa Njombe watoto. Nazungumzia wakosoaji wa Rais Magufuli ambao baadhi yao walionekana kutoweka akiwemo Ben Saanane. Ni lini mliwahi kukemea kupotea ama utekaji wa wakosoaji wa Rais Magufuli?
Mwalimu, labda niliweke vizuri, naomba niliongeze vizuri swali la Zungu. Yalikuweko matukio ya kikatili sana wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli, na hakuna mashaka kwamba watu waliokotwa Ndabaka katika mto Bunda, mwili wa mtu ukakutwa kwenye mfuko ukatupwa, ndio msingi huko hapo, na kwamba Mwigulu Lameck Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani, mimi nimefanya naye mahojiano, alikubali na kukiri matendo ya mauaji yalitokea kukithiri Mwanza, katikati ya jiji watu walipigwa risasi pale na wakafa. Sengerema, familia moja watu 7 waliuawa kinyama, wakati ule Mama Samia akiwa ni makamu wa rais. Dar es Salaam kwenye fukwe ziliokotwa mifuko. Swali liko
Coco Beach.
hivi, kwa sababu yalitokea matukio ya kinyama na wewe wakati ule ulihudumu katika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali, ilikuwaje ngumu sana wewe kutojiuzuru kuonyesha dhahiri una maandamano makali ya kutokubaliana na serikali inavyochukua hatua? Kwa mfano, matukio yaliendelea kuwepo. Umetoa mfano mzuri sana Polepole kwamba rais wa jamhuri akiwa kule Kibiti, akiwa kule Pwani, anahutubia mchana, anaondoka, watu wanapiga risasi, watu wanaua watu. Haukuonyesha dhahiri kwamba unachukizwa. Maswala sio kutamka mdomoni peke yake, unachukizwa na ungechukua hatua ya kujiuzuru ili angalau kuonyesha dhamira ya kweli una maandamano dhidi ya serikali ya awamu ya tano. Ndio msingi wa swali liko hapo. Karibu sana.
Sasa mimi nitawasaidia kitu kimoja. Unapokuwa na nafasi ya kufanya mabadiliko chanya, hata kama yanakwenda kwa mwendo si mkubwa, lakini yapo na kuna tumaini la mabadiliko kuendelea kufanyika, maana yake chukua hatua, mambo yabadilike. Na nitakupa mfano. Nyinyi mmesema hizo tu, walipigwa risasi kituo kizima polisi Stakishari, kituo kizima pigwa risasi watu pale. Huku Mkuranga, Kibiti na Rufiji wameuawa huko, huenda sijui mamia, makumi ya mamia ya watu. Na kauli mimi nimeongoza kuitoa, kukemea na kutaka uwajibikaji wa serikali. Nini kilifuatia? Siku Rais Magufuli anaongea Pwani, mimi nilikuwepo kwenye ile ziara, alikuwa Kibaha mjini, katoa kauli, kawahakikishia Watanzania kila kitu kinakuwa sawa, amani itakuwepo, msiwe na wasiwasi. Baada ya kikao kimeisha, Askari watano Mkuranga walipigwa risasi za kichwa. Lakini tunachotaka kusema, tunamsikia rais akihangaika kutetea watu wake. Tunamsikia rais akihangaika kusema hamtauawa. Tunamsikia rais akisema tutachukua hatua. Tunamsikia rais akikemea polisi na kusema wakiendelea kuondoka na wewe unaondoka. Hilo limefanyika. Unakisikia chama kinasema tunataka uwajibikaji wa viongozi. Kipindi hicho Mwigulu Nchemba waziri wa mambo ya ndani. Hilo unalisikia, na baadaye amani imerejea. Watu hawauawi tena Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Leo tunasikia mambo yako nchi zingine huko, lakini sio Tanzania. Unaona kuna mwelekeo. This time mwelekeo wa kutengeneza mambo chanya siuoni, na ndio maana nimeamua kujiuzuru ili kusema, pamoja na matatizo mengine.
Lakini
La kumkosoa JPM bado swali moja hajajibu.
Rais Samia, kwa sababu okay, sawa. Kuna hilo kwamba lini.
Nilimwambia kwamba ni lini aliwahi kumkosoa JPM na alimkosoa kwa mambo gani kama ambavyo anamkosoa Rais Samia
Anataka nitoe mfano wa mambo ambayo aliyasema na nikamkosoa.
hadharani?
Sasa unajua ukosoaji una hatua.
Yeah.
Ukiona unakosoa kwa barua, kwa barua, kwa maneno, kwa maneno, haifanyiwi kazi, ndio mimi nimeamua kujiuzuru. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Tulikuwa na Rais Magufuli tunazindua daraja kwenye barabara ile ya Bagamoyo Msata. Mtakumbuka bungeni Mama Salma Kikwete aliwahi alikuwa champion wa habari ya kwamba watoto wakipata ujauzito wasirudi shule. Kwa siku hiyo tuko pale Bagamoyo tunazindua daraja. Mama Salma nafikiri alikuwepo siku ile. Akazungumza very vocally, yani akazungumza na sauti. Rais akaja kuzungumza. Rais naye akajipronounce akasema mtoto atakayepata ujauzito marufuku kurudi shuleni katika utawala wangu. Sasa mimi ndo msaidizi wake wa masuala ya sera, niko pale. Kikao kimeisha, nimemtafuta nikamwambia Mheshimiwa Rais, samahani, kuna tatizo. Akasema tatizo gani? Nikasema leo umezungumza mambo sio. Umesema watoto wakipata ujauzito hawatarudi shule. Hiyo sio taarifa sahihi. Hata sasa serikali yako imeweka mazingira watoto wakipata ujauzito uko utaratibu maalum wa kuwawezesha wao kuendelea na shule, na ni utaratibu rahisi zaidi. Kwa hiyo kusema hawarudi shule sio sahihi. Akasema sasa polepole. Sasa nimeshasema, tunafanyaje? Huwezi kwenda ukasema tena. Nikasema mimi uniruhusu leo, wewe umesema, nitalitafutia namna ya kuliweka sawa ili Watanzania wajue hiyo fursa Tanzania ipo, tusihukumiwe kwa sababu ni mojawapo mambo ambayo tunayafanya vizuri sana. Nimekupa mfano mmoja unamhusu rais ambaye hayupo, na ni kitu kizito kidogo kusema hivi kwa sababu anapenda mtu tunapomsema awepo na akili kwamba tulizungumza au hatukuzungumza. Asante.
Okay, nikukumbushe alivyopigwa risasi Tundu Lissu, Rais Magufuli aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, sasa X, kwamba amesikitishwa na tukio lile na analaani vikali na anataka vyombo vya dola kufanya uchunguzi haraka. Alikemea. Vile vile Rais Samia baada ya mauaji ya Ali Kibao Septemba 8, 2024, Rais alisema kwa masikitiko makubwa amepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Mohamed Ali Kibao, na akasema anatoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia. Akasema Rais Samia, nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hilo baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Akasema nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoiongoza haitavumilia vitendo vya kikatili vya namna hii. Hii kwako ulielewaje?
Ni kauli ilitolewa na rais kama ambavyo umeifafanua.
Ulielewaje? Kwamba uliona ameshangilia au alikemea vikali na akasema serikali yake haitavumilia matukio ya kinyama ya namna ile? Kwa nini unasema unaonyesha kama Rais Samia hajawahi kukemea au hakemei au ni kama anachukulia kawaida tu haya matukio, isipokuwa John Pombe Magufuli alionekana kama achukua kwa uzito. Rais amekemea na amevitaka vyombo vya dola viweze kuchunguza na kupata taarifa kwa uharaka. Kwako ilikuwa na maana gani kukemea huku kwa Rais Samia?
Narudia tena, haya matukio yamekuwepo mengi kwenye nchi yetu kipindi chote. Unajua, tonation ni jambo muhimu sana unapokuwa unakemea uovu. Angalau kidogo mtu ambaye amewahi kuwa mhanga wa uovu anaweza kuelewa uchungu wa kupitia uovu na namna gani anapata faraja anaposikia uovu ule umekemewa, kutolewa kauli ya kuchukuliwa hatua. Tuweke uchama pembeni. Consistency, ile hali ya kujirudia kukemea mambo ni jambo muhimu sana. Unasema huyu anachukia, na tunaona mambo yanachukuliwa hatua, tunaona mbio mbio mambo yanakwenda. Ninatoa mfano, unaweza kuona mbio mbio iliyokwenda kwa mauaji yaliyokuwa yanatokea kipindi Rais Magufuli ni rais, Mkuranga, Kibiti na Rufiji kwa mfano, unaweza kushuhudia kabisa kabisa, unasema iko kazi inafanyika kwenye jambo hili na nchi ikarudi katika hali ya utulivu. Lakini hata mie nataka kuongea, juzi dada yangu anatekwa na wanamwambia tunakwenda kumchukua mamako, wanaenda kumchukua ni mamangu mimi, wanakumchukua waondoke naye. Kisa tu ninataka kuzungumza maoni yangu. Sasa hii si sawa, na mi si mtu wa maana sana kwamba ichukuliwe hatua, jeshi la polisi wameshasema, lakini nachotaka kusema ni kwamba consistency kwenye jambo hili ni muhimu.
Ndio maana ndugu Polepole, ndugu Polepole, consistency unayoizungumza. 17 Septemba 2024 Rais Samia alikemea tukio hilo nililokuambia, lakini 20 Julai 2024 Rais Samia alikemea utekaji wa mauaji ya watoto. 15 24 Februari Rais Samia alikemea matukio ya mauaji na utekaji. Ulitaka akemee mara ngapi ili uweze kuridhika?
Tulipata mrejesho gani baada ya kukemea?
Rais Magufuli aliviagiza vyombo na kukemea mauaji kadhaa. Vipi taarifa ya uchunguzi wa Tundu Lissu hadi leo iliwahi kupatikana baada ya kauli yake?
Sasa unajua hiyo ndio shida moja, na hili nitarudisha tena kwenye tatizo ambalo nilikuwa tubomoe na kujenga. Kama tunajenga hoja, tukubaliane jambo moja, tuwaweke Mama Samia na Magufuli, tukubaliane na tuwapime kwa mtindo huo. Tuko sasa, tunaye rais anafanya kazi, isiwe dhambi kumkosoa. Ukimkosoa tu unakumbushwa, mbona ukukosoa zamani? Huo sio utaratibu. Tuko leo tunakosoa leo. Kama tulikuwepo jana, yako yalikosolewa, lakini tuko leo. Hatuwezi kujustify kuto kukosoa leo eti kwa sababu hatukukosoa jana. Na hata hiyo jana aliyekuwa msaidizi mkuu wa rais alikuwa Mama Samia. Kwa in fact hata ya maswali sitaki kuwa najibu mimi, anaweza kuwa anajibu ya maswali yote ni Mama Samia ambaye alikuwa msaidizi wa Magufuli.
Kule Songwe,
Nachokisema leo, tunahitaji consistency na matokeo kwenye matendo haya.
kabla sijamruhusu Zungu azungumze, Calvin Raphael, Rais Samia akiwa yuko Magu mwaka 2000 nadhani na kumi na 2024 au 23, alikuwa anaelekea ziara huko Mara. Alimtaka IGP, kulikuwa na mauaji yametokea yaliyohusisha askari kule. Alimtaka IGP kuunda tume kwenda kuchunguza mauaji yale ya mfanyabiashara aliyeuawa na waliokuwa wanatuhumiwa askari. Leo wale askari wamehukumiwa maisha. Vipi hayo matokeo kwa mtu aliyekuwa anachukizwa na matukio ya mauaji, akamtaka IGP IGP akaambiwa achunguzwe, mahakama imetekeleza baada ya matokeo yale na ushahidi, wale jamaa wamefungwa maisha. Vipi hao matukio na ukemeaji wa Rais Samia, unasemaje?
Mimi nitauliza swali pia. Is it enough? Imetosha? Imetosha?
Na yeye hajasema imetosha, tunamwona anakemea. Haya, Zungu, karibu sana. Mimi nilikuwa nachowekea swali zako hizo.
Asante ndugu yangu Nyanda. Nitoke sasa kwenye hayo mambo ya utekaji na nini. Amezungumza vitu viwili. Anasema kwamba Mheshimiwa Polepole unasema CCM ina desturi. Sasa mimi nilitaka unisaidie kitu kimoja. Kati ya desturi za CCM ukatumia msamiati kwamba kumwaga oil ni desturi ya CCM kila mara baada ya miaka 10. Sasa kati ya desturi za CCM na katiba ya nchi, ipi ni ya maana zaidi? Kwa sababu ukiangalia Rais Samia, katiba ya nchi inamruhusu kugombea kwa awamu nyingine, lakini kwa maelezo yako unasema desturi za CCM pengine hazimruhusu. Sasa nisaidie kitu kimoja hapa, kati ya desturi za CCM ambacho ni chama cha siasa kilichopo ndani ya Tanzania na katiba ya Tanzania, ipi na mantiki zaidi? Lingine la kuongezea hapo B ni kwamba umezungumza hapo ukasema kwa maslahi fulani fulani kuna pengine baadhi ya watu wanalazimisha hili jambo. Fulani fulani ni kitu gani hasa? Kwa maslahi fulani fulani au fulani fulani ni wakina nani na ni maslahi gani ambao wanayalazimisha?
Sasa vitu viwili hapa tusichanganye. Nimesema hivi, katiba ya nchi ndio sheria mama, inaeleza nani anaweza kuwa rais wetu. Baada ya hapo, utaratibu wa nani atakuwa rais wetu kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo unapelekwa kwenye vyama vya siasa. Vyama vina taratibu zao kwa mujibu wa katiba zao, kanuni zao, si ndio, na desturi zao nzuri. Kwa wewe unaweza kuwa na haki ya kikatiba, lakini tukija kukuchakata kwenye katiba ya chama, kanuni ya chama na desturi zetu nzuri, ukaonekana wewe hautoshi kipindi hiki, tupate mtu mwingine bora zaidi. Hilo liko wazi tu.
Ndo hapo sasa nikauliza kwamba
Hata wewe Zungu ungekuwa mwana CCM, una haki ya kuwa rais, kachukue fomu CCM, watakujadili. Wakikujadili wataona Zungu anafaa kuwa rais wetu jamani, katiba ina nchi inampa haki zote, amekidhi vigezo. Lakini na kwenye chama huku inawezekana pia umekidhi kule ukawa rais wetu, lakini inawezekana kwenye chama kule ukaonekana hujakidhi, licha ya kwamba katiba ya nchi imekupa haki ya kuwa rais.
Okay, ninasoma maoni ya watu wengi hapa.
Hilo
hajajibu swali moja hapo ndugu yangu Nyanda. Nimeuliza maswali mawili.
La pili ulisema kama sijaelewa vizuri swali lako la pili.
Ambiwa nitakuja kuja.
Swali la pili katika maelezo yako nisema kwamba kuna maslahi fulani fulani, ulitumia msamiati wa fulani fulani, pengine baadhi ya watu hapo wanalazimisha mambo ambayo wewe ukubaliani nayo kwa maslahi fulani fulani. Sasa nilikuwa nataka kufahamu maslahi fulani fulani ndo maslahi gani na ni wakina nani hao wakina fulani?
Kwenye jambo lipi unamaanisha, kwenye hili la urais au jambo lingine?
Yes, kwenye jambo la urais ulitoa maelezo kwamba ukasema kwenye hili swala pengine kuna watu wanalazimisha kwa maslahi fulani fulani Rais Samia kuendelea kuwa mgombea wa CCM.
La urais, na ndio nikatoa
Sasa nilikuwa nataka kujua ni maslahi yapi hayo.
nilitoa mfano very specific wa kumhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu jambo hili limeelezwa kwa kina. Rais ana wasaidizi wengi sana ambao wanafanya kazi naye kila siku, na wakati mwingine wale watu si tu wanampenda ukweli, wanampenda kwa sababu ni wanufaika wa rais. Kwa mfano hata mimi hapa Polepole nilipokuwa balozi ni mnufaika wa rais. Kwa kama nisingekuwa nimejiongeza juu na kuwa mtu wa tofauti, ningekuwa sawa sawa tu na watu wengine ambao tutapiga mbiu rais, yani wewe ndio mambo safi hapa Tanzania, kila kitu ni kizuri, puuza wanaoongea mambo hayako sawa au sio watu wa maana hivyo. Mwalimu aliwajua watu. Mwalimu alitaka kujiuzuru kwenye nchi hii mwaka 75. Mwalimu alitaka kujiuzuru mwaka 80, na kipindi chote hicho wasaidizi ndio walikuwa wanamwambia hapana mwalimu, nchi haijakaa sawa, kuna ukame, hapana mwalimu, tumetoka kwenye vita, kuna economic crisis, hapana mwalimu. Kwa hata mwaka 85 nyimbo zile zilikuwa zinaendelea. Sishangai hata leo kuna watu wana maslahi yao wamemzunguka rais ambao Wananufaika kwa rais kuwepo, na wataendelea kusema hapana mama, tena hii mpaka 35. Mbona watu wameanza kuzungumza vitu hivi? Ukiwasikiliza unagundua wanalao jambo, lakini sio maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na nchi yetu.
Ninasoma maoni hapa mengi sana. Kuna watu wanasema tunawapata, lakini kuna wengine wanasema kwenye comment nyingi sana iliyoko live YouTube wanauliza, wanasema sauti, sauti, sauti. Nataka kuconfirm hapo sauti. Sisi tunasikizana. Sijui kama sauti inasikika nje hapo, ngoja tuone.
Ngoja tujiridhishe. Yes, Facebook inazungumza. Facebook inazungumza, sina hakika YouTube
Ya YouTube.
wanaweza kuwa wanarusha watu wengi, sina hakika ni wakina nani wanarusha.
Okay.
Inasikika Facebook, kwa tunaweza tukaendelea.
Haya. Sawa, sasa pamoja na maelezo hayo uliyokuwa unajaribu kuzungumza,
Yes, na YouTube nimeona watu wanarusha, YouTube inasikika.
umejaribu kujibu. Okay, umejaribu kusema kwamba hauridhishwi na mienendo, hauridhishwi na mienendo, lakini pamoja na haya yote unaoyafanya, chama kinaendelea, serikali inaendelea na mipango yake, na leo jana wamemaliza kura za maoni, kwa maana UWT wamefanya wagombea wa nafasi ya ubunge wanaendelea tarehe 4 kura za maoni nchi nzima. CCM kwa lugha nyingine ni kama imekupuuza na wala haisikii. Unasemaje? Pamoja unajaribu kuendelea na harakati zako, lakini CCM iko kwenye ratiba zake tu, wala hata washtuki wala hawajali. Inakuvunja kiasi gani na inakushangaza kiasi gani? Kwa sababu business as usual, wao wako kwenye ratiba zao tu, wala wafikirii kama kuna Polepole anaendelea. Wangekuwa wanashtuka mkutano mkuu wa juzi wangesikiliza maoni yako, lakini wao walienda kubadilisha katiba wakaendelea na utaratibu wao. Leo ulifanya mazungumzo kwenye interview iliyopita, CCM wakaendelea na mazungumzo yao, majina ya wagombea yakatolewa. Polepole leo unazungumza CCM, wagombea wanaendelea kujitangaza. Hii maana yake nini kwako? Inakufundisha nini kwako?
Unajua kuna mwimbo mmoja wa Kristo tunafundishwa unasema, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, msalaba mbele dunia nyuma, sitarudi, sitarudi, baba na mama wakiniacha, rafiki zangu wakiniacha, sitarudi, mimi msalaba mbele. Nachotaka kusema ni kwamba unaposimamia ukweli, hakunaga unasimamia ukweli kwenye kundi, unasimamia ukweli, imeisha. Unasimamia ukweli ndio utakaohukumiwa nao, haijalishi wote wameukana ukweli. Na nimewaambia mwanzoni hapa mambo misingi mitatu. Ukweli huwa una tabia moja, haupendi kupuuzwa, na ukipuuzwa ukweli una tabia ya kujilipiza kisasi. Leo kinachoendelea kwenye uchaguzi wa chama huku chini, ambako nisingependa mimi kuzungumza, ni kudhihirisha namna gani chama kimedhoofika kwenye kusimamia misingi, nidhamu ya wanachama, maadili, rushwa na mambo kama hayo. Leo hii unajua ni haki kila mtu kugombea, lakini kwenye chama ambacho tuna kamkate kadogo ka fursa za uongozi, haipendezi. Unatazama kwenye mchakato wa ubunge ni watu wa familia za viongozi. Huyu sijui ndugu wa rais, huyu ndugu wa rais, huyu ndugu wa, anasemekana huyu wa rais wa Zanzibar, haya huyu rais wa Muungano, huyu mke wa waziri, huyu mke wa rais mstaafu, huyu mtoto wa rais mstaafu, huyu he. Jamani, hii nchi sio ya kifalme. Muwe na soni. Tuna watu wengi.
We babako rais, muwe na soni, inaitwa soni, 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 kwamba na wengine kamkate kanaenda kwa familia kapisi kamoja. Nyinyi mnataka familia yenu mupate mapisi nafsi ya kupitiliza. Siku moja kulikuwa kuna uchaguzi, niko kwenye chama, ndugu yangu mmoja huko kaibuka anaenda kugombea kwenye ngazi za matawi kule. Nikamwambia wewe bwana, wewe sikiliza, huku kwenye chama kama kuna kunufaika familia yetu, mimi ndo mwakilishi wenu, endelea na mambo yako mengine, usitengeneze hapa precedent kwamba Polepole naye na ndugu yake anakwenda kugombea. Muwe watu wa kutosheka. Msingi mmoja wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi, uwe una viongozi wenye kutosheka. Umenielewa? Sasa haiwezekani nikitazama orodha leo hii, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, huenda ni waume wa viongozi. What is this? Unadhani inafurahisha mbele ya umma hii? Halafu tunasema tufungue watu wengi waende. Msingi wa chama kama chetu ni kama chama cha kikomunisti cha watu wa Uchina, ni kama chama cha kikomunisti cha Kuba. Nidhamu ya hali ya juu. Chama kinatizama watu bora kwa uaminifu, kwa unyenyekevu na uadilifu, ndio hao wanapelekwa kwa watu. Hii holela ni demokrasia ya ndugu zetu wa magharibi. Na kule chini ndio umeona watu wengine wamekamatwa na makaratasi kwenye ngazi ya udiwani, wao wanaandamana, hawa wanamgomea yule. Unafikiri chama kinapata faida na sifa nzuri mbele ya umma? No, tumeshindwa kusimamia misingi ya chama chetu, nidhamu ya wanachama na vita dhidi ya rushwa. Na ukiwasikiliza viongozi ni kama vile ndio mtindo wa sasa hivi. Nitatoa mfano mmoja. Pako pahala una mkuu wa mkoa amewekwa pale, anaanza kufanya kampeni za kupana ubunge, alafu pale kuna mbunge wa CCM, mbunge anaanza kubagazwa na mkuu wa mkoa, hatuelewi kwa nini anambagaza, anambagaza, anambagaza. Baadaye mkuu wa mkoa anatangaza na anagombea ubunge. Mimi nimekaa kwenye chama hiki, uwe unatosheka. Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa kuliko mbunge. Halafu kesho unaona huyo mtu kapelekwa pale kwenye kugombea na chama. Mimi najiuliza, bana we, hii CCM yetu nayo sasa inakuelekea huku huku siko. Na kwa sababu nimepewa haki ya kusema, nitawakosoa kwenye hayo mnakosoa. Wakati wetu tulisema kiongozi tosheka. Ukitaka tena zaidi ya ulichokuwa nacho, tutakuchukulia utaratibu ambao iko ndani ya haki za chama kuchukua hatua hizo.
Kamati ya maadili,
Nyanda, naweza nikaongezea swali kwa ruksa yako kwenye hilo uliuliza.
karibu, karibu.
Wakati ukiwa kiongozi wa CCM ndugu Polepole, hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 mlirejesha majina ya wengine ni watoto wa rais mstaafu, mke na ndugu wengine. Hukuliona hilo mwaka 2020? Kwa sababu kwa mfano tu nikiwa wazi, Ridhiwani Kikwete alipita mwaka 2020 na jina likarudi, tukashuhudia ujio wa Mama Salma Kikwete kama mbunge kutoka kwenye First Lady na wengineo wengi ambao wapo. Hukuyaona hayo?
Niliyaona.
Ukafanyaje?
So kwa hiyo kwa mfano kama kuna kosa tumewahi kulifanya, siruhusiwi kuja kusema hili ni kosa turekebishe.
Wakati sasa ukiwa na mamlaka ilo kosa hukuliona, na kama uliliona ulichukua hatua gani? Ama ukuona ndio unaona sasa hivi?
Ndio nasema hivi, unajua hichi kitu kimoja, mtanyima watu kukosoa au kuwa na uhuru wa kusema iwapo tu wewe jana kuna jambo ukufanya na yako mengine mengi ulifanya, lakini kwa sababu jana ukufanya na huenda ziko sababu, kesho huna uhalali wa kusema. Tutakuwa tunatengeneza jamii ya watu wa ajabu. Kuna kosa leo mimi nitakukosoa, halafu na wewe nikosoe kwa nilofanya jana, ila leo nimetumia haki yangu kukosoa. Hili linaleta taswira mbaya kwenye Chama cha Mapinduzi, na mambo hayo hayakuwa mengi kihivyo. Kuna watu nina ushahidi tuliowakata kwa sababu ya kutengeneza empire za kindugu kwenye uongozi. Wako watu wengi sana na ninawakumbuka mpaka kesho asubuhi. Kwa na mambo yale tulishindwa kuyamaliza, ndio inajumuisha kwenye ile hoja ya kwamba udhaifu mmoja wa uongozi wa Magufuli na Mama Samia na sisi tukiwa wasaidizi wao ilikuwa kushindwa kuwamaliza wahuni. Kwa wahuni waliobaki napambana nao leo, na ndio maana nimesimama kidete kujitoa muhanga kupambana na wahuni waliobaki. Kwa nina haki hiyo.
Ndugu Polepole, kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi, kama ni utanirekebisha ni sawa. Kumbukumbu zangu zinanionyesha kamati ya maadili makao makuu pale ina wajumbe kama 6 hivi. Mkurugenzi wa usalama wa maadili ndio ana katibu, makamu mwenyekiti wa chama ndio mwenyekiti wa ile kamati ya maadili ya chama, kwa maana viko vitengo kadhaa pale. Kuna kurugenzi ya usalama na maadili, idara ya usalama na maadili ya chama ambayo ina pamoja na majukumu yake mengine, ina jukumu la kuchunguza mwenendo wa mwanachama, lakini pia inaweza kumtia hatiani na inaweza kupendekeza hatua za kuchukuliwa. Moja ya mambo ambayo inaweza kudili nayo ni pale mnapokuwa mmekubaliana jambo kwa lugha moja, kwa makubaliano ya pamoja, anajitokeza mtu mwingine anagomea makubaliano ambayo mmekubaliana. Kamati ile inaweza kushughulika moja kwa moja. Uko tayari kukabiliana na kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi kukiuka makubaliano ambayo wenzako walikubaliana mwezi wa kwanza?
Kwenye chama chetu, chama kina haki ya kumwita mtu yoyote kama kinahisi kinataka kusikia maelezo yake, iwe kumsikia kwa maana ya maoni au kumsikia kama sehemu ya mchakato wa kuchukua hatua ya kinidhamu. Kwa hiyo kama nitaitwa, nitakwenda kufafanua msimamo wangu kwa maana hiyo.
Kwa sababu wakati fulani wakina Membe walipokea kipigo kwa sababu ya hulka na mienendo yao wakati fulani fulani hivi, na wakati fulani wakina Sofia wale walikula kipigo kutokana na matendo yao fulani fulani hivi. Na wewe ulikuwa muasisi fulani wa kusema anayepanga na anayepanga wote watakula panga, na kuna watu wakala mapanga kwa sababu ya mambo fulani fulani hivi, kwamba mbona sisi tunaenda hivi lakini wewe unaenda huku. Kwa nini wewe unaenda huku wakati tunaenda huku? Ndio kinachotokea, watu wanaona chama kinaenda kulia, Polepole anakwenda kushoto. Haujioni umejiweka kwenye mtego wa kula mapanga muda sio mrefu?
Mimi sina hata tatizo, nimetumia haki yangu kusema hilo la kwanza. Umerejea watu wengine wa zamani na nisingependa nikakaa kimya ukanilinganisha na watu hao. Mazingira ni tofauti. Mama Sofia Simba alikuwa na mchakato very thorough kuanzia huku ngazi za msingi, kamati ya udhibiti na nidhamu, wakapanda juu mpaka halmashauri kuu. Ukisema ndugu Membe, naye mchakato wake ulikwenda hivyo hivyo mpaka huku juu. Nimeshauri watu kadhaa wapete pale chama makao makuu Dodoma, wakaombe muhtasari wa kikao cha kamati kuu kilichojadili masuala ya hawa watu. Mtaona dhambi zao sizo mnazozisema nje. Sasa nimewatoa hiyo kazi kama wanahabari, nanyi muende mkafuatilie, kuna vitu mtajifunza.
Sawa, nimejaribu kuposti picha hiyo Instagram yangu, mbona haionekani sauti? YouTube haionekani sauti, mmekata bwana. Huyu mwingine anasema hamna kitu, amefunga sauti, haipatikani, mimi sioni chochote sauti Facebook no, YouTube live YouTube au wapi? Hakuna sauti, hakuna sauti. Zaidi ya comment, nimeposti picha hii sasa hivi sekunde 7 tu, zaidi ya comment 20 zote zinaniambia hivyo. Hebu tujiridhishe pia.
Chama chetu hii ni live iko haki ya kumuita mtu yoyote kama kirahisi kinataka kusikia maelezo yako. Sina hakika, labda tujiridhishe kwenye comment. Kwenye comment wanasemaje?
Hakuna sauti.
Nimeshauri watu kadhaa wapite pale chama. Mbona
Okay. Bwana Comrade Zungu, tuendelee. Mimi nachokia tu. Tuendelee. Pengine Bwana Humphrey yuko hapa.
Nilikuwa nataka nihamie kwenye barua ambayo aliandika ya kujiuzulu. Tumezoea kwenye Utaratibu wa serikali unapomwandikia barua bosi wako inakuwa ni kificho, lakini wewe barua ya kujiuzulu uliitoa hadharani kabisa. Nakumbuka wakati fulani aliyekuwa rais wetu wa awamu ya pili Hassan Mwinyi, wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani aliandika barua ya kujiuzulu, lakini ilikuwa kificho, alimpelekea bosi moja kwa moja, kama ambavyo ilikuwa kwa mtoto wake wakati akiwa waziri wa ulinzi Hussein Mwinyi daktari ambaye sasa ni rais wa Zanzibar, naye aliandika barua kujiuzulu, lakini ilikuwa ya kificho kwenda kwa bosi wake. Wewe umeandika barua ya kujiuzulu na umeiweka kabisa hadharani. Ni miiko ya kazi.
Sasa ukisema miiko ya kazi, tutatakiwa tuanze kurejea hiyo miiko ya kazi ni ipi?
Ulichokifanya ni sahihi kuweka barua ya kumwandikia, hiyo si confidential. Wewe ungesema tu bana nimejiuzulu.
Hapana, hapana.
Sasa
Nitakusaidia kwenye serikali kuna utaratibu tunafanya kazi. Kuna filing system nzuri sana. Hutokuja mimi kuniona nimeposti barua yoyote hata ambayo sio confidential yenye bibi na bwana hadharani, unafungwa jela. Barua niliyoposti mimi yangu binafsi nampelekea mtu ambaye nina uhusiano naye, rais aliyenipa dhamana. Na kwa sababu mazingira ya kuandika barua ilikuwa sio mimi mkosaji, ilikuwa to protest kwa kinachoendelea, na mimi jumla tunawajibika kwa Watanzania. Nikasema no, kwa sababu ya kinachoendelea sikubaliani na wewe. Tofautisha kujiuzuru kwa Mwinyi na mimi. Mwinyi kajiuzuru mambo mengine, mimi nimejiuzuru kupinga kutokubaliana na namna serikali inaendeshwa. Ndio nimepinga mimi, na nimepinga hadharani kwa sababu ni kitu it is a sign of protest. Haikuwa eti oh, samani nawajibika. Mimi sijajiuzuru kuwajibika, no, nimejiuzuru kusema guys, tuna matatizo makubwa, turekebishe. Ni tofauti kabisa. Inawezekana ni jambo jipya kwenye nchi yetu, lakini ndicho ambacho mimi nimekifanya.
Na kwenye barua yako kuna sehemu kwenye paragraph unazungumzia kwamba moja kati ya sababu zilizofanya ukajiuzulu ni masuala ya haki na uwajibikaji. Nakumbuka wakati ukiwa mwenezi, Rais Magufuli alifanya ziara mikoa ya kusini, akapita kwenye jimbo la mbunge aliyekuwa mbunge wa pale Bwege, mheshimiwa, na akasema hawezi kujenga stendi kwa sababu watu wa pale wamechagua mpinzani. Hiyo ilikuwa ni haki.
Sasa unajua tunasema hivi kitu kimoja mimi sijakielewa kuhusu baadhi ya watu siku hizi. Unajua ni kama vile wananishushia serikali yote ya awamu ya tano ni mimi ndo nilikuwa nahusika. Unajua waziri mkuu wa awamu ya tano ni huyu Majaliwa. Unajua waziri wa fedha wa awamu ya tano ni huyu Mpango. Unajua makamu wa rais wa awamu ya tano ni huyu Mama Samia. Mumewahi kuwauliza hayo maswali? Waliwajibu nini? Angalau mimi napambana kuendelea kufafanua na kusema kwa yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wangu kuyafanyia kazi, nilisimamia kidete kwa maana hiyo na siakani hata kesho asubuhi. Lakini mnafanya kama vile Mama Samia alikuja, alitokea sehemu fulani kwenye mawingu akawa rais wa nchi yetu. Kwa nini mnamtenganisha na awamu ya tano?
Sasa wewe ulifanyaje hapo? Ilikuwa ni haki kile ambacho kilifanyika? Maana wewe ni mtetezi wa haki kama ambavyo unasema unapenda haki, kwamba amiri jeshi mkuu anasema sipeleki maendeleo hapa kwa sababu mlichagua mpinzani. Sasa ilikuwa ni haki kama ambavyo wewe unapenda haki.
Nataka nikujibu swali hili kwa mtindo huu. Swali hilo mimi nadhani liko misplaced na nadhani lina watu wengi zaidi wanaweza kulijibu. Hoja yangu mimi ningesema Magufuli hakuwa malaika, yako mambo alikosea, ndiyo. Hata kusema huwezi kupeleka maendeleo kwenye mahali ambako kuna wapinzani, alipeleka maendeleo mengi sehemu kuna wapinzani. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Huo mradi wa kuanzia interchange ya Ubungo mpaka tunafika Gogoni Kiluvya, mimi ndio nilikuwa msimamizi mradi ule unaanza nikiwa mkuu wa wilaya, na ya majimbo yote mawili yalikuwa upinzani. Kule tulikuwa tuna mbunge John Mnyika, nafikiri Mnyika, alafu hapo kulikuwa kuna Kubenea, kule kulikuwa kuna Meya Boniface Jacob, nimefanya naye kazi akiwa mpinzani. Kwa hiyo kaneno kamoja akawezi kumuondolea mtu uhalali wa kazi nzuri aliyoifanya wakati wa utawala wake.
Sawa, mimi na tunaendelea, yako maoni mengi sana ambayo najaribu kuyasoma leo na Binzari.
Anasema anafuatilia kutokea Marekani. Haya, shukrani sana. Na Dawson Kumbusho sema tunasikia vyema, sauti haina tatizo. Okay, fine. Huyu anasema muulize Humphrey Polepole, mbona anayo chuki ya wazi dhidi ya Rais Samia? Amemkosea nini yule mama?
Hilo nimewapeni hata mifano live. Kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Ndio hapa watu wanaposhinda. Labda tofauti yangu mimi na watu wengine, kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Nimeichapa kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote, mpaka nilipoona ya kwamba natwanga maji kwenye kinu, nikasema najiuzuru. Na kote nilikopita rekodi yangu imesimama na historia.
Ulianza kugundua lini? Ulianza kugundua lini kwamba Rais Samia hafai?
Naomba urudie swali.
Ulianza kugundua lini kwamba sasa Rais Samia hafai?
No, tusiseme hafai. Sema hivi, nilianza kuona ishara za kuwajibika ipasavyo kwa serikali lini, ambapo collectively yeye ndio kiongozi wetu.
Ninakumbuka mimi nimekufanyia interview na nilikuuliza kwamba hata mchakato ungefuatwa ulikuwa unakubaliana na Rais Samia, ulisema hapana.
Hapana, kwa sababu msingi wa chama unataka tupate watu wapya.
Ulisema hapana. Sasa nauliza, ni lini ulianza kudhani kwamba mnatakiwa kuwa na mtu mwingine? Ndugu Polepole, tunakufuatilia, tunakusikiliza. Zungu huko?
Niko vizuri na namsubiri ndugu Polepole ajibu swali hilo.
Kwa sababu hakuna mashaka ndugu Polepole kwamba huyu Rais Samia ndiye ulihudumu kama mwenezi wake wakati huu fulani ukaondoka. Huyu rais umehudumu kama mbunge, alikupeleka pale, kama balozi,
Mbunge nilipelekwa kutoka mwaka jana, I mean mwaka 2020, lakini nimehudumu chini ya Mama Samia kama mbunge.
Kama mbunge, ukahudumu kama balozi.
Ndio.
Ishara hizo unazoziona umeanza kuzibaini lini?
Na nini ndo nasema ishara za kuonyesha kuto kuwajibika kwenye kazi yetu ya msingi ya kushughulika na shida za watu nimeanza kuziona kutoka mwaka 2021. Na hii niko very clear, na nimeweka rekodi zangu mtandaoni. Nimesema jamani, hili haliko sawa, na hata leo nimetoa mfano nikasema hili haliko sawa, rekebisheni.
Sawa, 2021, 2021,
Na ndivyo ambavyo mimi wanafanya kazi, sio nalalamika.
2021. Sawa, 2021 ndio ulianza kuona hivyo. Wakati huo ulikuwa nani?
Ndio mbunge,
Ulikuwa mbunge.
ndio,
Ni lini ulianza kufikiri?
na nimetoa mifano live,
Sawa, ni lini ulianza kufikiri sasa? Kwa sababu ishara umeanza kuziona 2021,
ndio.
ukaendelea kula rasilimali za umma kwa miaka yote ile mpaka mwaka huu.
Ndio.
Uliwezaje kushiriki, kuhudumia ama kuongozwa na kiongozi ambaye tayari huamini kama ni kiongozi bora anayetatua matatizo ya watu? Uliwezaje kuwa sehemu ya kwa miaka yote hiyo ya nyuma na umeanza kugundua mwaka 2020?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, miaka yangu iko very clear,
Karibu.
Huenda network inasumbua.
iko sawa sasa hivi,
Nakupata.
mnasikia?
Na nimezungumza mifano hapa, nikasema jamani, kwenye hili la kupanga wa machinga tunalikosea, tulipange vizuri, maki mbunge kazi yake kusemea wananchi na shauri. Baada ya hapo nikatoka bungeni, rais ikampendeza, nikaenda ubalozini. Ubalozini mwaka wa kwanza nikasukuma mambo, nikaona mengine hayaendi, nikalalamika, nikaandika barua, nikasukuma vibaya mno. Na ukiona mimi nalalamika, nalalamika kwa sauti kubwa sana. Nikasema labda ndio ugeni kazi mwaka wa kwanza. Haya, tukaenda mwaka wa pili kidogo nikahamishiwa Havana. Huko nako nikasukuma mambo ambayo sitayasema moja kwa moja kwa sababu ni mambo ambayo niliyajua nikiwa balozi. Nikasukuma mwaka wa kwanza Havana, nikasema lakini mwaka wako wa kwanza Havana. Nikasukuma mwaka wa pili, sasa nikakumbuka imeshakuwa miaka mitatu nasukumiza. Hata Yesu alikaa miaka mitatu akihudumu kama Yesu, na baadaye akafa, akafufuka, akaenda mbinguni. Triggering factor, wakati naendelea kusukuma haya mambo serikalini, ninaona taratibu zinavunjwa kwenye chama mwezi Januari. Na hata mwezi Januari wanavunja, bado nilikuwa na ustahimilivu na kusema labda watarekebisha. Tunafika mwezi wa 5 wanafanya mkutano mkuu, hakuna mpango wa kurekebisha. Nikasema sikiliza, lazima nifanye uamuzi wa kiume. Nikajiuzuru kipindi hiki. Tena nilijiuzuru kabla ya siku hawajapeleka karatasi za mshahara, ili mwezi huu niliojiuzuru na mshahara nisilipwe, kitu ambacho kilifanyika hivyo ili nisiwe ninaopiga piga kelele huku nimekula hela ya walipa kodi. Nilisema ni lazima nijiuzuru kabla makaratasi ya mishahara hayajakamilishwa. Sidhani kama kuna kazi nyingine bora zaidi ningeifanya kuliko nilichokifanya.
Zungu, karibu kwenye swali.
Yeah. Kuna video ambayo ameiposti ndugu Polepole, nadhani ni mida ya mchana hivi, akitoa taarifa kwa Watanzania kwamba atakuwa na atazungumza na wanahabari. Ukimsikiliza pale, kuna sehemu anasema kwamba kuzima mtandao kunaingizia nchi hasara, na akataja figa kama bilioni 5 na akaonya watu wasifanye hivyo. Sasa mwaka 2020 kwenye uchaguzi ilitokea hili swala la kuzima mtandao, na wewe ukiwa mmoja kati ya viongozi wa CCM mlituingizia hasara.
Narudia tena, kuna hii trend ambayo inaendelea. Kwa kweli ni jambo jema na ni haki kuuliza, lakini kama kuna jambo lilifanyika katika awamu ya 5, mimi naweza na likaharibika na likawa baya, basi mimi nitachukua collective responsibility kwa niaba ya wenzangu wote, nikiwa sehemu ya watendakazi wadogo wasaidizi wakisaidia viongozi wetu wakuu. Jambo hilo halikubaliki. Inaisha hapo.
Mlifanya makosa 2020 na mkatuingiza kama nchi katika hasara
Sasa hapo unamuuliza nani?
kwa kuzima mtandao.
Hapo unamuuliza nani? Unauliza ilifanya hivyo CCM au ilifanya hivyo serikali?
Na kuuliza wewe kwa sababu ulikuwa mmoja kati ya viongozi wa Chama Dola.
Narudia tena, nasema hivi, kuzima mitandao si kitu kinakubalika, ni hasara, iwe jana iwe leo iwe kesho, hasara kwa nchi yetu.
Kwa sababu ndio nikasema hapo, umesema hasara ya bilioni 5 kwa kama watu wanazima mtandao, na tunakukumbuka kwenye mara ya kwanza kuzungumza tulipata shida ya mtandao. 2020 tulipata hasara ya kiasi gani? Kama mwaka huu tumepata kama hasara ya bilioni 5 kwa kuzima mtandao kwa masaa kadhaa.
Sasa utaniruhusu kwa sababu niko hapa, inabidi tungepiga hesabu, sijui ni wakati gani, sijui ni muda upi mitandao ilizimwa, ni kwa muda upi, lakini nafikiri maelezo yangu,
Ni wakati wa uchaguzi, wakati wa uchaguzi 2020 kwenye uchaguzi.
yes, maelezo yangu yako very clear ya kwamba jambo lolote linalofanyika nje ya utaratibu halipaswi kufanyika hivyo kwa sababu linatuingiza kwenye matatizo.
Na ulikosoa, ukupendezwa na ile hatua ya kuzima mtandao mwaka 2020, na ulishauri kama kiongozi ambaye ulikuwa kwenye mamlaka, sio?
Hapana, nitakuwa pia muongo kama ukiniambia kila kitu nilikosoa kwa sababu kuna tatizo, kwa sababu pia mimi ni binadamu, nina kichwa kimoja, ninasimama sehemu moja ya kwamba niliweza kukosoa na mengine yalinipita, huenda sikuweza kukosoa na yakapita kwa mtindo huo. Hayo naweza kuchukua responsibility, Lakini si kwamba kwa kila jambo moja lililotokea basi nilitakiwa kukosoa. Mimi ni mtu pia.
Ndugu Polepole, jitihada za kwamba umejaribu kuelezea maoni yako na umekuwa ukisema unayo haki ya msingi kuzungumzia vitu kama hivi, pamoja na kwamba unasema historia itakumbuka misimamo, maoni na kila kitu unachokisema. Kwako unafuu ulikuwa ni upi? Ni kukifikia chama au kumfikia Rais Samia ama kuzungumza hadharani kama hivi? Kwako kipi kwa sasa? Hatua ya pili ni ipi ambayo inaweza kuwa bora zaidi? Labda umesema inaonekana hawajasikia, umesema hawajasikia. Plani inaweza kuwa ni nini ikiwa hayo unayoyasema unataka mfano useme unataka mabadiliko na hicho unachokipigania pengine kisitokee. Unafikiri historia pekee inatosha kubeba mabadiliko?
Sijakwambia mimi nitaishia wapi kwa ninachokifanya, na niweke bayana, mimi nitatumia haki yangu kusema, na haki yangu kusema haipimwi kwa namna ambavyo upande wa pili watachukua hatua. Wao wana wajibu wa kutenda. Nina imani watatenda. Nina imani Chama cha Mapinduzi ni sikivu na kitatenda, na viongozi. Lakini wanaweza kupuuza. Kama watatenda, nitamshukuru Mungu, nitawashukuru wao kwa kweli. Kama watapuuza, hakunizuii mimi kuendelea kusema. Nitaendelea kusema na kusema na kusema tena, kwa sababu nilijiuzuru ili niweze kusema kwamba tuna tatizo. Kwa hiyo hakuna mtu ataniondolea hiyo.
Ndugu Polepole, ulijiandikisha kwenye kupiga kura mwaka huu?
Nimejiandikisha, ndio.
Na maandamano haya ulionayo sasa hivi ni pamoja na kususia uchaguzi pia, hutashiriki kuchagua?
Hapana, sasa hiyo ni hoja yako wewe. Ungeniuliza nina mpango gani?
Uko kwenye maandamano, ndio maana nimeuliza, maana uko kwenye maandamano. Sasa nataka kujua maandamano haya yana ukomo, yana eneo yakifika yanalainika. Sasa mimi
Haya hayalainiki.
nimechagua kwamba katikati ya maandamano yako nimechagua kuuliza mwaka huu kuna uchaguzi. Haya maandamano yako ulionayo yanakwenda kufanya zoezi la kikatiba kama muumini wa haki yako ya msingi pia, au maandamano yanakwenda kupiga mpaka hutoshiriki uchaguzi?
Leo ni hatua ya tatu, iko hatua ya nne ambayo itakuwa ya juu zaidi iwapo yale mambo ya msingi yanayotakiwa kufanyika hayafanyiki. Wakati ukifika nitawajuza tena.
Okay. Lakini nitasoma maoni na kama kuna mtu nitaruhusu hapa anaweza kwenye line yangu mimi hapa nitaruhusu angalau maswali ambayo tuta control vizuri hapa. Muhimu ni kwamba Zungu umemsikiliza vyema ndugu Polepole, pamoja na kwamba ndugu Balile aliconfirm kwamba atakuwepo, lakini bahati nzuri au bahati mbaya basi hajatokea. Maana yake alikuwa anapaswa pia kuwepo hapa tuweze kujadiliana kwa kina. Na umemsikia ndugu Polepole amesisitiza maadili maadili maadili.
Nimemsikia. Yeah.
Nina maswali hapa mengi.
Na wakati unapembua maswali hapo, ndugu Polepole atusaidie kwamba ana ndoto gani za kisiasa katika nchi hii. Tukutarajie kwenye majukwaa ya kisiasa katika nafasi moja ama nyingine, ama utabaki tu hivi hivi kuwa kama mshauri? Lakini lingine, unazungumziaje kampeni ya Chadema ya no reform no election? Unahisi ina mantiki na watafanikiwa?
Kuhusu ndoto, mimi naishi wakati uliopo. Kwenye maisha watu wanaonifahamu, mimi naishi wakati uliopo, na mpaka sasa hivi, mpaka leo hii, mimi ni mwananchi wa kawaida, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na sijaamua kuchukua
Hauna mipango?
uongozi. Ndio maana hata kwenye nini unaitwa udiwani, ubunge, sikuchukua fomu. Kesho yangu anaijua Mungu, na ningependa ya kesho niaache kesho.
Wewe huna mipango yoyote?
Itampendeza Mungu basi ikifika kesho tutajua.
Ndugu Polepole, kesho anaijua Mungu, yeye ndio mweza wa yote, iko hivyo. Lakini kama binadamu tumepewa akili kuliko viumbe wengine wote, tunakokotoa na tunasema everything is planned, kwamba unapanga plani yako ya baadaye. Kwa hiyo wewe hauna plani zozote za kisiasa, unaishi tu,
Mimi ni mtu very interesting. Naishi leo, yani nakuhakikishia naishi leo na ninataka tuhakikishe ya kwamba leo yetu ni bora ili itujengee mustakabali wa kesho. Lakini si ilalii kesho mlango wazi, hapana. Alafu si utazamii uongozi wa kesho, hapana. Nasubiri wakati muafaka unapofika, tunafanya hivyo.
lakini bado unaipenda siasa na utarudi kwenye siasa siku moja, sio?
Kimsingi mi si mwanasiasa, mi ni mtu fulani hivi ambaye nimependelewa na Mungu na viongozi wakaniona, wamekuwa wananichukua wananiweka kwenye eneo moja, nafanya kazi namaliza, wananihamisha wananipeleka kwenye eneo lingine, na kwenda nafanya kazi namaliza, wananiondoa wananipeleka kwenye eneo lingine, nafanya kazi, sijui inakamilika ikamilika, wananitoa wananipeleka kwenye kwa katika miaka 10 labda na 5 iliyopita nimekuwa nahamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mwanasiasa naturally ni mtu anayetafuta power, kaomba au vitu kama hivyo.
Naomba nipokee swali hapa. Niruhusuni nipokee swali.
Kwa maana naweza kusema nimekuwa mtu ambaye nimefanya kazi hata kwenye wigo wa siasa, kama mtaalamu, kama kiongozi, kama mwanamkakati, mambo kama hayo.
Naomba nipokee simu.
Non formal election,
Okay, malizia no reform no election.
kwamba unaiona ni kampeni yenye mantiki kwa Chadema na itafanikiwa ama wanapoteza muda tu kwa uzoefu wako sasa? Ndio.
Haya, ndugu Polepole, utakapokuja utaanzia hapo, nadhani utakuwa unasikia kwenye line hapa. Halo, nani na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka New York. Swali moja. Ni maswali mawili.
Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
New York.
Kusema hivyo.
Unapiga simu kutoka New York, Marekani.
Ndio.
Haya, umesema unaitwa?
Mimi naitwa John.
Gron. Sawa. Haya, karibu sana kwenye ya Johnson.
John Jackson. Swali langu ni moja
Okay, fine. Karibu.
au mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, Mheshimiwa Polepole kipindi anatolewa Tanzania kupelekwa kuitumikia Tanzania kama balozi, alipitishwa kwenye shule ya uongozi. Kwa maana kwamba viongozi walisema apite pale kwenye chuo cha uongozi ajifunze baadhi ya mambo. Je, haya mambo tunayoona akiyafanya kwa sasa hivi ni matokeo ya shule aliyoipata kipindi amepelekwa na viongozi wake kwenda kujifunza kabla ya kwenda kuiwakilisha Tanzania nje ya Tanzania? Swali la pili ni swali la kuhusiana na umekuwa ukifanya mikutano yako na waandishi wa habari, na mtu anayefuatilia ameona hii mikutano imekuwa ni mikutano ambayo inafanyika via digital platforms. Hatujaona ile mikutano ya face to face, yani mikutano ya waandishi wa habari ya moja kwa moja ambapo mnakutana uso kwa uso. Je, Polepole yuko mafichoni? Na kama hayupo mafichoni, kwa nini hatujaona fursa hizo waandishi wakipata nafasi ya kumuuliza wakikutana naye face kwa face? Je, anaogopa? Na kama haogopi, kwa nini hajatokea? Na kama anaogopa, anawaogopa kina nani?
Haya, sawa. Asante sana kutoka Marekani. Hilo ni swali ambalo limepigwa, lakini pia okay, sawa. Kumbe sawa, nimeona, nilikuwa sijaona vizuri hilo swali hapa. Fine. Okay, hayo maswali ndugu Polepole ameulizwa na bahati nzuri bana, aliyeuliza hayo maswali yuko Marekani, ni mwanahabari pia. Kwa hiyo kayauliza maswali hayo. Huyu hapa mwingine anasema karibu sana.
Ningejibu alafu endelee.
Halo, karibu sana, unaitwa nani? Angalau simu ya mwisho hii afu tujibu haya.
Okay, mimi naitwa mimi nipo Muscat. Mimi na swali langu, japo waandishi kidogo leo mnatuangusha.
Uko wapi umesema?
Yeah, nipo Muscat. Mimi nipo Muscat, Oman.
Uko Muscat. Okay, karibu sana Oman.
Yes, waandishi, yeah, japo waandishi mnajaribu kutuangusha kidogo, sio mbaya.
Sawa.
Hamumuulizi vile wananchi sisi tunataka, iko na kitu kizuri zaidi.
Uliza, ndio maana unapata fursa. Uliza ambacho unahisi hakijaulizwa, ndio fursa yako hiyo.
Okay. Mimi cha kwanza nataka kufahamu, sasa hivi Polepole yeye kama mwenyewe binafsi atuambie, kwa sababu ameshasema Samia sasa hivi afiti sehemu alipo. Sasa kama CCM,
Hausikiki? Subiri kidogo. Okay. Polepole mnapata hapo?
Sijamsikia vizuri.
Haya, anza upe pia kwamba
okay, hapo na imani nasikika vizuri zaidi.
Karibu.
Okay, kwa sababu Polepole yeye amesema kwamba Samia afiti sehemu alipo, au tuseme hatakiwi kuwepo sehemu ambapo alipo. Hapo awali nimekuwa nikimsikiliza vitu kama hivyo. Yeye kwa maoni yake, watu wangapi wanaweza kufaa kwenye hiyo sehemu, labda ukifanyika uchaguzi au ukirudiwa tena na vitu kama hivyo, ufuatiwe utaratibu na katiba ya CCM na kila kitu. Watu gani yeye anaona wanafaa kwa sasa ukimtoa Samia, na kipi kifanyike kwa hizi siku chache ambazo zimesalia ambacho kinaweza kufanyika kwa uharaka zaidi ili tu kila jambo likae vizuri. Shukrani sana, lakini waandishi.
Asante sana. Haya, huyo ameuliza hilo swali, bila shaka umelisikia. Anasema
Niweza kujibu chap chap.
karibu, karibu, karibu
Amesema kuhusu nani wanahitajika. Sio jukumu langu kusema nani wanahitajika, ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kwenye michakato yake ya ndani, ndio wanaweza wakatusaidia kujua nani anaweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenda kwenye uchaguzi.
kwa sasa.
Kwa maana hiyo, kwa ni mchakato wa chama, na kwa kweli ni chama ndio kinatakiwa kutuambia nani, baada ya kuwa mchakato imefuata taratibu, kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi, na baadaye tunaenda kwenye katiba ya nchi. La pili, kwa nini sijatokea? Mimi niko Tanzania siku hizi ni convenient kufanya mikutano kama hii ya wanahabari mtandaoni. Ni isingekuwa rahisi kufanya mkutano na Zungu yuko Dodoma, Nyanda yuko Mwanza, Balile sijui alikuwa Dar es Salaam na mimi niko hapa. Sio rahisi kupata watu 2000 mnasikilizana kwa pamoja, mnaendelea kuzungumza na kupeana elimu na kuulizana maswali kwa maana hiyo. Lakini kama kutakuwa kuna uhitaji wa mimi kufanya mkutano wa ana kwa ana na wanahabari, nitafanya mkutano huo. Licha ya kwamba kumekuwa kuna majaribio ambayo nimeyaona, nimeyahisi ya kutaka kucheza na haki yangu na uhuru wangu kama mtu. Haya majaribio ni real, sio maigizo. Kwa hiyo kwa mfano mtu anakuja, wanafika nyumbani kwako, walitegemea wangekukuta, wanakuja watu na magari kadhaa, wana bunduki, wanakukosa pale nyumbani, wanamkuta mwanafamilia, wanampiga, wanavunja vitu, wanavuruga vitu. Sawa sawa, hakuna tatizo, hawajafuata utaratibu wowote, hawa hawatoki polisi, hawajitambulisha kama polisi, hawajitambulisha kama ni watu wa usalama wa taifa, ni watu tu wako na bunduki, wanapiga mwanafamilia, wanamtia pingu, halafu wanaondoka naye. Kabla mimi sijaenda kuposti mtandaoni, walikuwa wanakwenda kumchukua mama yangu, naye waende naye wapi sijui wangeenda naye wapi. Kwa wewe ungekuwa kwenye mazingira kama yangu, ungejua moja, mimi namtegemea Mungu; mbili, nina imani kubwa sana kuhusu hali yangu. Ninamwomba Mungu, lakini pia niko mwerevu pia katika namna ambavyo ninaishi. Nimeshauriwa kujua namna ambavyo ya kuishi na watu, na mimi nimekuwa kiongozi, nafahamu iko nafasi ya kibinadamu ya kuhakikisha kwamba niko salama, kwa sababu wako watu wabaya wananitafuta na hawajaacha. Hata leo nitaka niwaambie mahali nilipo, labda watu wangekurupuka kwenda huko. Nauliza, mnakurupuka kwenda kule kutafuta kunywa na mikahawa au kitu gani? Ni nini hasa kinafanya hivi?
Na yako mengine ambayo nafikiri kadri muda unavyokwenda nitakuwa nayasimulia. Liko genge la watu linafanya matendo haya maovu na yasiyofaa kwenye nchi yetu, na wanaweza wakamu kwa maana.
Sawa, tujibu hilo swali. Swali la huyu ni
Kwa hiyo niko sehemu salama, lakini kama nitahitajika kutoka, si vibaya. Mtu atakaye nidhuru nikiwa nimetoka kwenda pahali rasmi atakuwa amefanya tendo kubwa katika historia, na mimi sitajutia kwa sababu itakuwa imeonyesha taswira pana zaidi yale ambayo ninayapigania na kuyatetea. Kwa maana hiyo. La mwisho ilikuwa kwenda CFR. Napenda nitoe elimu hapa. Rais alisema, sasa nimekuteua, alafu utaenda CFR pale shule, alafu baada ya shule utakuja tuzungumze, alafu ndo nenda kituoni. Sasa watu nadhani tafsiri ya watu ilikuwa ni kwamba labda kwa sababu Polepole hajawahi kuwa balozi na nini, kwa hiyo ilibidi kwanza akafundishwe mambo haya. Nitake kuweka rekodi sawa sawa. Mtu yeyote anayeteuliwa dhamana ya ubalozi ni lazima apitie mafunzo ambayo nilipitia. Haijalishi wewe ni nani, ni lazima upitie mafunzo nilipitia. Kwa hakikuwa kitu mahususi kwa ajili yangu, ni kila balozi anayeteuliwa huwa anapita kwenye chuo chetu cha mahusiano ya kimataifa, chuo cha Salim Ahmed Salim.
okay. Sawa. Kuna watu wengine wana
Ila no reform no election, kwamba hiyo kampeni ya Chadema ina mantiki yoyote ama wanapoteza muda tu kwa uzoefu wake sasa kama Humphrey Polepole?
Hilo nimeshajibu hilo. Nimeshalijibu hilo.
No reform no election, kwamba hatukusikia,
Yes, nimelijibu. Oho, nimesema hivi.
hatukupata kabisa.
Unajua hata dhamira inapokuwa njema ikikosa mpango mahususi wa kufanya matokeo yatokee, dhamira njema inaweza isifikie kuzaa matunda. Na ndugu zetu wa Chadema wanatakiwa walitazame hili kwa jicho la ndani sana na la uhalisia. Dhamira njema wanaweza kuwa nayo, lakini dhamira njema huenda sambamba na mpango mahususi wa kufanya jambo litoe matokeo.
Sawa. Sawa, halo, mambo yako, unapiga simu kutoka wapi? Haya, piga tena. Kuna swali moja anasema Nyanda, lirudie tena tafadhali, kwa swali zuri sana. Sawa, nitalirudia hilo baadaye. Ana Polepole anasema alilirukaruka, naona simu imekata hiyo. Ndio, naomba nilirudie tu. Naona kuna mtu ametaka nilirudie kwa msisitizo, maana majibu yake kama hajaridhisha ridhisha hivi. Rais Samia akiwa makamu wa rais, uliwahi kuona viashiria kwamba hana uwezo wa kufanya kazi na au kusimamia jambo?
Sasa hili jambo liko nje kabisa hata ya kitu ninachokisimamia sasa hivi. Nimeeleza maelezo mwanzoni namna ambavyo mimi nimefanya kazi na Mama Samia
Tusaidie kwa maana ya swali lilikuwa mwaka 2021 ulianza kuona viashiria. Umeanza kuona viashiria katika wakati akiwa rais au hata wakati akiwa makamu?
wakati akiwa rais,
Kwamba si ndio umeanza kuona wakati akiwa makamu alikuwa ni mtu anafanya kazi vizuri sana.
wakati akiwa makamu nimefanya kazi naye. Rais alikuwa Magufuli, wamefanya kazi pamoja. Yalikuwa na matatizo tuliyarekebisha, tulikwenda nayo. Sasa mengine inawezekana yatakwenda kwenye awamu ya 4 ya mazungumzo yangu iwapo tutakavyofuatilia kuona mwelekeo. Vitu vingine ambavyo nachelea kuvisema na mtaniruhusu nisiviseme leo kwa sababu bado ni jambo hili pia ni kutizama namna gani anayeshauriwa anasaidika. Yes.
Kwa hiyo maana yake unataka kusema viashiria umeanza kuviona 2021 akiwa rais, lakini wakati akiwa makamu wala ulikuwa una mashaka, uwezo wake ulikuwa mkubwa wa kufanya kazi na kusimamia mambo.
Hatuzungumzii uwezo. Hatuzungumzii uwezo.
Kusimamia mambo. Kusimamia mambo.
Hatuzungumzii uwezo. Alipokuwa makamu wa rais alikuwa msaidizi mkuu wa rais.
Sasa unless uniulize mambo yaliyokuwa kwenye portfolio ya makamu wa rais ndio tuende huko, lakini kuzungumza kwa jumla tutakuwa tumtendei haki Mama Samia.
Na kwenye mazungumzo yako hapa mwanzoni, kama umesema, umetumia lugha moja inasema software, eh? Naitafuta hapa, niliandika sehemu easy.
Approach yake ni softer, na yeye mwenyewe amesema akiwa rais ndio.
Nimekusikia hivyo. Kwa hiyo ni hulka.
Yes.
Kuna simu hapa, ngoja kwanza. Naona kuna huyu mwingine anasema anasema kwa hiyo anakiri Magufuli alifanya chaguo lisilo bora kumpata vipi? Huyu anaitwa Lambert, aliwahi kukuhoji huyu.
Hili ni swali ambalo angalikuwepo Magufuli ndio angepaswa kuulizwa, sio mimi.
Sasa nafikiri Lambert anajaribu kujaa kwenye swali langu kwamba ulisema hivi, tukukumbushe vizuri sana. Nadhani interview ulikuwa unafanya na Lambert au ulikuwa unafanya press somewhere, ukasema mtu anabaki yule yule jana, juzi na hata mtondogoa, ni yule yule, habadiliki. Mtu mwema anakuwa leo mwema, atakuwa jana mwema, atakuwa mwema kesho, habadiliki. Nadhani ndo msingi wa kudumbukiza. Lambert anadumbukiza hapo kwamba kuwa easier haiwezi kuwa tu kwa sababu umekuwa rais. Je, unakubaliana kwamba hata wakati akiwa makamu? Ndio nadhani msingi amechomeka hivi.
Aniulize swali specific. Sasa ngoja mimi namchallenge Lambert ambaye tunafahamiana. Namchallenge Lambert aniulize swali specific kwenye portfolio ya makamu wa rais Mama Samia. Nitamjibu. Maana sasa anataka tuende sasa kwenye vitu specific. Maswali ya jumla tutakuwa tutendi haki kwa Mama Samia.
Haya, tunakuja, kuna mtu hapa anapiga simu. Haya, halo, karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Ungezima zima TV yako basi kama unatazama hapo ili tuelewane.
Tayari.
Haya, karibu sana.
Asante. Kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Polepole.
Twende kwenye swali maana muda ni mchache kidogo.
Okay, fine, naomba nimpongeze kwanza kwa vile ambavyo amesimama, aendelee kusimama na aendelee kufungua macho Tanzania, tuko nyuma yake.
Uliza swali au
Pili, waandishi mnatuangusha, msifanye Polepole kama mnakomoa.
sio swali, uliza swali, uliza swali. Sisi wanayetaka maoni tunataka tumuulize maswali. Kumpongeza au kusema hafai, hilo ni jambo jingine. Uliza swali, tunatoa nafasi ya kuuliza swali. Haya, kuna mtu mwingine huyu hapa mwingine anasema bana niulizie maswali kwa Polepole. Huyu kaandika maswali, huyu mwingine anapiga simu. Okay. Karibu sana kwenye line, napiga simu kutoka hapo, naitwa nani?
Naitwa Abiud, unanisikia vizuri?
Nakusikia, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Abiud, napiga simu kutoka hapa New York.
Piga simu kutoka New York, karibu.
Vizuri kabisa. Absolutely. Naomba sio swali moja, uniruhusu niulize maswali kwa sababu ananipa maswali mengi sana kaka Polepole. Swali langu la kwanza, swali langu la kwanza ni simple.
Karibu sana. Ndio.
Wapi ulijua CCM haiwezi kuwa chama, imekuwa dola? Ni lini ulijua hivyo?
Kwamba rudia hilo swali vizuri?
Narudia tena, yeye akiwa huyu hapa mwenyewe, ni lini alijua CCM imeondoka kuwa chama cha siasa imekuwa dola?
Ndio.
Ni lini akiwa pale anaondoa watu?
Nimeeleweka swali lako kwamba ni lini alianza kujua CCM imeacha kuwa chama cha siasa na kugeuka kuwa chama dola.
Absolutely.
Nimekuelewa.
Na swala langu la pili, anajuaje kwamba Beni Saanane na Azory Gwanda, hata ukifuata kitabu cha huyu bwana, walipigwa risasi ndani ya Ikulu, anadinai au anakataa, anadinai, anasema kwamba ni uongo, kwamba watu huyo aliandika kitabu, hata mimi mwenyewe nikijua kwamba ni ukweli walikuwa ni uongo.
Haya, swali jingine hayo umerifaa kwenye kitabu ambacho kiliandikwa, sawa?
Na akiwa swala la tatu ni ya Mei 7, ngoja nimalize. Swala lingine la tatu, yeye kama huyu alikuwa ni mwenezi ambao ni mouthpiece ya huyu rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chake. Yeye alikuwa mouthpiece wa CCM, which means alikuwa ni mouthpiece ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Anataka kutuaminisha sisi wa Tanzania kwamba hajui nani aliyempiga risasi Tundu Antipas Lissu ndani ya makazi yake
Asante sana. Maswali yako.
ambayo yanalindwa 24/7 na pia kamera zikaondolewa, kamera zikaondolewa.
Asante sana. Asante sana, angalau maswali matatu yametosha.
Okay, basi akinijibu nina mengi kama maswali.
Asante sana. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Asante sana. Swala msingi ambalo ameliuliza ni hilo la kwamba hiyo jingine alikuwa anatoa, anaona hadithi ya kuhusu vitabu tu kilichoandikwa, kila nadhani chote tulipitia, tumekisoma, tulikisoma, lakini mimi nilikisoma. Lakini msingi ni swali hilo la kwamba ni lini uliacha kuanza kujua CCM ni chama cha siasa na kimeanza kuwa chama dola. Nadhani ndio swali lake la msingi. Karibu.
Sasa swali lake mimi sijui kama ni swali ama ametoa oni. Ameniuliza ni lini niliacha kujua CCM ni chama cha siasa, ni chama dola. Mbona ameingia kichwani mwangu? Mimi nimemwambia lini nilifikiria hivyo. Na nimejibu kwa maana ya kujibu swali tu kwa maana njema. Angeniuliza maoni yangu kuhusu je, CCM ni chama cha siasa au ni chama dola, lakini sio kwamba ni lini niliacha kujua. Nilidhani kama hii ni hoja yake yeye, si yangu mimi. Lakini nitasaidia kufafanua kwamba CCM kuna dola alafu kuna chama cha siasa, taasisi. Chama kinaomba dhamana kwa umma, kinapeleka wanachama wake katika vyombo vya dola, serikali na bunge. Na kimsingi chama kinatoa uongozi kwa serikali kwa maana ya sera za mwendo wa kati na utengenezaji wa sera za mwendo mrefu na utekelezaji wa mwaka kwa mwaka wa sera za muda mfupi chini ya ilani na mipango mbalimbali ya serikali. Serikali inawajibika collectively kwa watu wale tuliowapeleka serikalini kwenye chama. Hayo ndio maelezo yangu naweza nikayatoa.
Okay. Sawa. Kuna line hapa nyingine. Hello, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Halo.
Karibu. Karibu sana.
Nyanda.
Ndio.
Nataka niulize maswali hapo.
Uliza swali.
Uliza swali. Nauliza swali kwanza, nyinyi waandishi habari mnazingua.
Haya, tunasema tuulize swali.
Waache Nyanda. Watoe maoni tuone. Kuna baadhi ya comment wanasema wanahabari pengine hatujawatendea haki audience. Tujue ni kwa upande gani, kwa sababu hata aina ya maswali ambayo kwa mfano mimi ambayo nimeyauliza, nimefanya research mtandaoni, baadhi ya watu ambao wanauliza kwa kulinganisha kipindi cha nyuma na cha mbele. Kwa hiyo tungependa kufahamu pengine ni kwa engo gani zaidi watu hawajaridhika.
Sawa. Haya, kwenye line hapa. Hello. Okay, sawa. Hapa huyu anapiga mwingine. Ai. Sawa. Okay, mwingine. Karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Aisee, mimi naitwa Kumbusho Johnson.
Karibu sana.
Mimi nipo Dar es Salaam. Niwapongeze kipekee wewe na ndugu Zungu pamoja na ndugu Balozi Polepole.
Mstaafu huyo au aliyejiuzuru?
Mimi sio balozi.
Huyo mtu aliyejiuzuru, mtu aliyejiuzuru au ni mtu ambaye hana kazi.
Ile hadhi ya ubalozi haiondoki baba. Hapana. Unanisikia kaka Mtozi?
Karibu sana ndugu yangu.
Yes, swali langu la msingi ilikuwa kwanza nataka nipongeze ndugu Polepole Lakini kwa sababu hatuna muda, niende moja kwa moja kwenye swali langu la msingi.
Sauti.
Mimi nilikuwa tofauti kabisa na Rais Magufuli kipindi cha utawala wake, na Nyando naelewa kabisa kwamba niliondoka nchini kwa sababu ya hali ambayo ilikuwa ndivyo sivyo. Lakini swali langu la msingi ni kwamba pamoja na kwamba na udikteta wa Rais Magufuli aliyokuwa nao, hakuwahi kuthubutu kabisa kufungia kanisa. Yaani hiki kitu ni kitu ambacho pekee ninachoweza kuzungumza kwamba Rais Magufuli aliweza kuthubutu kulinda hadhi ya dini.
Uliza swali.
Sasa swali langu la msingi kwa ndugu Balozi Polepole ni kwamba upi msimamo wake kufuatia utawala wa sasa kufungia makanisa nchini Tanzania? Upi ni msimamo wake hasa?
Haya, asante sana.
Lakini swali langu la pili ni nini kauli yake kufuatia ndugu Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kubambikiwa kesi ya uhaini?
Mimi nashukuru sana hilo sijui Dawson.
Naam.
Kihabari haturuhusiwi kujadili mambo ya mahakama.
Kabla sijaendelea hivi, kabla sijaendelea ni ili usiondoke usije ukasema Nyanda kalipiga juu kwa juu.
Naam.
Tunakubaliana mimi na wewe muuliza swali kwamba jambo linapokuwa mahakamani huwa pia
Kihabari. Ya. Usiwe.
ni chombo huru kile akiingiliwi. Tunakubaliana hilo, usije nikalikata ukasema bana nimekuonea. Alitakiwi kulichambua.
Mimi naomba
Na haturuhusiwi kihabari kuuliza hivyo.
yeye amekuwa automatically sehemu ya watu, mtu anayezungumzia haki za watu. Kwa hiyo ukiwa kwenye haki, ndio maana unakuta kwamba balozi mbalimbali, taifa zinaweza zikazungumza au zikapinga, zikakondema masuala ya watu.
Asante sana.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukakiondoa.
Asante sana. Asante sana.
Msimamo sijazungumzia aweze. Asante sana.
Asante sana. Kwa sababu kuna watu wana stream na kwamba code of conduct, zile ethics na vitu vingine na sheria inavyotaka na mambo mengine na miongozo. Sasa mwachia Polepole, lakini kwa mantiki hiyo jambo lilikuwa mahakamani, tumekuwa
Ningeomba tusilizungumze Nyanda jambo ambalo liko mahakamani hapa, tusimpe ndugu Polepole nafasi ya kulijibu. Tutakuwa tunaenda kinyume kabisa na taaluma ya habari. Tafadhali.
sijui Polepole kama kuna maswali umeandika.
Nimemsikiliza yote na nilikuwa nataka kuchukua msimamo mnaochukua. Maswali yote mawili yana asili ya mahakama. Nadhani suala la serikali kufunga kanisa liko mahakamani, lakini pia suala la ndugu Tundu Lissu liko mahakamani, na kwa heshima ya taaluma yenu na mimi kama kiongozi katika ngazi ya mimi kama mtu mmoja individual, tusingependa kuingia huko, licha ya kwamba ni jambo ambalo linabeba hisia nyingi na watu wangependa kutaka kusikia msimamo wangu. Mimi msimamo ninao, lakini tusingetumia fursa hii kwenda kinyume na utaratibu. Tutawapa nafasi watu wanaotaka kushughulika na sisi washughulike na sisi mapema zaidi.
Haya, sawa. Sasa nataka tutamatishe kamili.
Labda Nyanda, samahani, labda kupata utamu wa kile ambacho amekizungumza ndugu yetu Kumbusho, labda tungemuuliza ndugu Polepole kwamba anazungumziaje harakati ambazo amezianzisha Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa zamani wa jimbo la Kawe. Anazungumziaje movement za Askofu Gwajima? Labda hilo.
Sasa mimi sio mzungumzaji wa Askofu Gwajima na ningeshauri
Lakini pia kuna swali hilo sidhani kama kuna sababu ya kulikwepa.
aulizwe yeye. Mimi yes,
Sioni kama kuna sababu ya kulikwepa. Amesema kwamba
Unatoa maoni yako tu ndugu Polepole, ni maoni binafsi kwamba anachokifanya Gwajima ni sahihi ama aongeze vitu ama si sahihi. Ni maoni binafsi. Hii nchi kutoa maoni si dhambi, ili mradi uvunji sheria. Hapa hatuvunji sheria. Gwajima anayofanya ni sawa. Askofu
no comment, no comment, sina maoni.
Swali la kumbusho liko tu kwamba yako makanisa yanafungwa, waumini wanapoteza haki ya kuumini, kupata ibada zao.
niko mahakamani.
Ndio swala ambalo alikuwa anajaribu kulisema hivyo, na yote haya mawili yako mahakamani.
Huko ndio mahakamani huko.
Ndio tunasema Uko comfort?
Hili la Gwajima liko mahakamani, lakini no comment. Kwamba tumemuuliza hapo,
Umeuliza harakati, si ndivyo?
basi nifute neno harakati, niulize kwa staili nyingine, pengine unaweza ukajibu. Nitumie mfumo mwingine wa kuuliza. Unamzungumziaje mwanasiasa Josephat Gwajima kwa sentensi 5?
No comment. No comment.
Unapendezwa na yale anayoyafanya?
No comment.
Nyanda, endelea.
Okay. Fine. Ndugu Polepole, tunataka tutamatishe saa 5 kama tukikubaliana au tukikubaliana tutamatishe saa ngapi?
Sawa.
Tukubaliana nini?
Tubakishe dakika 9 tumalize, itakuwa tumetumia masaa 3 ya kutosha.
Okay.
Yeah, naunga mkono hoja.
Fine. Labda kama Zungu una maswali ya ziada, mimi nitakuwa na maswali mawili ya mwisho.
Na nilikuwa na swali moja hapa la nyongeza kwamba tumeona haya ambayo anayofanya. Tuseme ya kwamba mwaka 2025 huu Rais Samia anachaguliwa tena na kuwa rais kwa miaka 5 ijayo. Anaiona Tanzania ya namna gani chini ya Samia kwa miaka 5 ijayo? Ndugu Humphrey Polepole.
Kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa kimepoteza fursa adhimu na adimu ya kujizaa upya kama ilivyo desturi yake kila baada ya miaka 10.
Madhara yake yanaweza kuwa makubwa kwa Chama cha Mapinduzi kama wataruhusu Samia agombe tena, na madhara yatakuwa kwa kiasi gani?
Nadhani iko wazi, moja, mvuto wa CCM utapungua sana, na kama tutaendelea na mwendo kasi huu huu ambao tumekuwa tunaenda nao sasa hivi, nilikuwa na orodha ndefu hapa ya mambo ambayo niliamua kuishia njiani. Kama tutaendelea hivi, basi tutakuwa tuna tatizo kubwa sana mbele ya safari. Unajua nchi yetu sisi ni maskini. Mwalimu yeye alisema wakati watu wengine wanatembea, sisi tunapaswa kuwa tunakimbia. Uzoefu wangu kwenye serikali, wala hawatembei. Wengine wamekaa barazani, wengine wanacheza bao, wengine wanatembea kama vile hawana safari ya kuondoka leo. Hilo sikubaliani nalo, na kama huo ndio mwendo tutakwenda, basi tumeamua kama taifa kwenda mwendo wa kinyonga, ili hali sisi tu watu maskini.
Unaona CCM ikipoteza nafasi yake ya kuwa chama dola mwaka 2030 kama mambo yataenda kama unavyosema?
Sasa kwenye desturi ya chama chetu huwa hatuzungumzi ubashiri wa baadaye, tuzungumze 2025.
Lakini hapo umezungumza
Ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao haujafika wala ratiba haijatangazwa. Ni mwiko kwa mimi ambaye nimeishi mshika desturi pia kwenye chama chetu.
kwa jinsi ambavyo umezungumza hapo, sentence yako kabla hujajibu hili swali ni kama umetabiri ukasema kwamba CCM itapoteza mvuto. Sasa ndo nikakuuliza hapo, kupoteza mvuto, itapoteza mvuto kwa kuwa chama kilichopo madarakani kama Rais Samia atagombea na mambo yataenda hivyo,
Mvuto hata sasa kwa mambo yanayoendelea, unafikiri CCM inapendwa kiasi hicho? Labda tujidanganye tu. Ndio maana mimi nimekuwa nikipiga kelele, kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko.
ndio mwaka 2030 itakuwaje sasa kama mabadiliko yafanyiki? 2030 itakuwa vipi kama Rais Samia anaendelea kuongoza na kuwa mwenyekiti wa CCM?
Mimi siwezi kujadili mambo ya 2000.
CCM inaweza ikapoteza nafasi yake ya kuwa chama dola.
Mimi siwezi kujadili mambo ya 2030, yani siko hata interested na mambo ya mwaka 2030 kwa sababu ni mwiko kwenye chama chetu kujadili wakati ujao mambo ya uongozi. Tunajadili wakati mambo ya uongozi yako sasa kwenye ratiba, na ndio maana mimi nimefungua mdomo na kupaza sauti kipindi hiki kwa sababu huu ndio wakati wake.
Nyanda, swali la mwisho kama unaniruhusu, siulizi tena la mwisho.
Sawa. Sawa sawa.
Tuambie, CCM inahitaji ama Tanzania inahitaji rais mwenye tabia zipi? Na ukiwatazama makada wa CCM, nani na nani unaweza ukawapa nafasi ya kumrithi Samia kwa jinsi ambavyo wewe unatamani na kuhitaji pale ambapo mnamwaga oil nyie kama CCM kwa msamiati ambao umetumia. Tunahitaji rais mwenye sifa zipi kwa mujibu wako, lakini ni makada gani wa CCM ambao unasema huyu akimpokea kijiti Samia atatufikisha kwenye nchi ya ahadi?
Nitakupa sifa, lakini sifa hizo pia CCM inazo. Kwa mimi nisiwe msemaji wa sifa za
Ndio. Naona Nyanda ndugu Polepole amepotea hapo.
taifa tuliochelewa.
Tunataka mtu ambaye anatambua tumechelewa. Tunataka mtu ambaye anachukizwa na rushwa. Ehe, umeshagundua hata kwenye misingi yetu tunazungumzia ujanja ujanja, rushwa, uhuni, yote hayo. Tunataka mtu ambaye anachukizwa na mambo hayo. Tunataka kupata mtu ambaye anajua sisi ni matajiri wa rasilimali, lakini rasilimali hazijatafsirika kuwa kwenye utajiri wa maisha yetu kama wananchi wa nchi yetu ya Tanzania. Na hapa nitakupa mfano mdogo. Kila siku tunaleta wawekezaji kwenye mambo ya madini, lakini mimi ni development economist. Kwa nini madini yanashindwa kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa? Kwa sababu hatutumii pesa yetu ya ndani. Kitu kimoja Rais Magufuli na Mama Samia walifanya ili kuijenga sekta ya madini kutoka ndani, na ndio maana mahala fulani walianza kuona mchango mkubwa wa sekta ya madini. Lakini tukiwaachia tu wawekezaji waje kuweka pesa zao hapa, wakati wa faida wanaondoka nazo. Ndio maana utalii unakuwa mbele na madini yako nyuma. Sasa tunamtaka mtu ambaye atapewa dhamana ya kuongoza nchi yetu ajue ya kwamba madini ndiyo bait yetu, madini ndio kile kitu tumeshikilia, ndio kishika uchumba chetu, tukisimamie ipasavyo. Zile dhana za kusema sisi tunakuwa tuna 15%, tuna 20% zilikuwepo wakati wa Magufuli. Hapana, ifike pale sisi tuseme tunachukua 70 zako 30, unataka chukua, utaki tutamtafuta.
Huyo mtu yuko ndani ya system ambao unamsema mwenye tabia hicho yupo ndani ya system.
Okay. Shukrani sana. Nitoe nafasi ya upendeleo moja tu. Kaka, natamatisha. Nimepokea simu yako hii moja tu.
Sababu mimi liko moja kwamba kuna ndugu ameuliza masuala ambayo yanahusiana na mahakama. Polepole akasema asingependa kulizungumzia hilo jambo kwa sababu ni mambo yako mahakamani, ambayo ni sawa kabisa. Akaongeza kwa kusema ili watu wanaotaka kumshughulikia wasichukue fursa hiyo kumshughulikia kweli kweli. Je, hao watu wanaotaka kumshughulikia inamaanisha kabisa anawafahamu? Je, wako serikalini? Na kama ndio, huu ni mkutano wa wazi, sio mbaya wananchi wakajua ni watu gani hao kwa majina.
Ndugu Polepole, umesikia swali lake?
Bana, nimemsikia swali lake. Nachotaka kusema ni hivi, unajua mimi nimetangaza ugomvi nimetangaza ugomvi na serikali, umenielewa? Ehe, na kule kwenye serikali kuna watu wema na kuna watu wabaya, na sio siri, watu wabaya wanaweza wakatafuta namna ya kushughulika na wewe watakapoona aha, huyu sasa anavuka mstari. Ndio maana nimekuwa nikiwasihi, yako mambo siwezi kuyazungumza niliyoyafahamu kwa nafasi yangu ya kiapo kama balozi na mkuu wa kituo, kwa sababu kuyazungumza hayo unaweza ukafungwa hata miaka 20. Sasa nisingependa kujidumbukiza kondoo kwenye mambo kama hayo wakati najua sheria ya utumishi wa umma, sheria ya usalama wa taifa, kanuni zetu za utumishi wa nje haziniruhusu kufanya kitu kama hicho, hata kama watu wangetamani sana kujua vitu fulani kwa taarifa mahususi.
Sawa. Mimi ndugu Polepole nakushukuru, lakini kabla sijatamatisha niseme nimeona maoni, naona maoni, nimesikia maoni bana. Bwana Zungu, nilikuwa nasikia maoni hapa bana, waandishi wanamvuruga Polepole bana. Kwa kweli sisi Polepole hajaja hapa kupitia.
Unajua samani Nyanda.
Ngoja kwanza niweke sawa hii, ngoja niweke sawa alafu tuje ili nije kwako. Unajua ndugu Polepole hajaja hapa kufanya hotuba. Amekuja ndio maana alianza kuzungumza peke yake kwa dakika takriban 40 na kitu. Maana yake alikuwa ndio anasema hapa. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania na mwanahabari na Zungu, msingeruhusu kabisa bwana Polepole kuendelea kufanya hotuba hapa. Badala yake alipaswa kujibu maswali, whether watu wanayapenda wayapendi, lakini ni muhimu akajiba. Bila shaka ndugu Polepole, hiyo ndio dhamira kwamba ulipaswa kuja hapa kujibu chochote bila kujali nani atafurahi nani atafurahi. Maana sio hotuba hii. Kwa ukitaka bwana Polepole na wananchi wengine ambao wanasema waandishi walikuwa wanakushutisha hapa, nadhani unaandaa mkutano na hotuba ya peke yako, lakini ukikutana na wanahabari kwa kweli tutakushughulikia. Kwa hilo naomba tuweke sawa.
Na unajua Nyanda, kitu kimoja muhimu ambacho lazima Watanzania wafahamu, sisi tumefanya research. Kwa mfano Tumemuuliza Polepole maswali mengi ya awamu ya 5 kuelekea kwenye awamu ya 6, kwa sababu ni comment kwenye mtandao. Kuna picha inajengeka kwamba huyu Polepole alikuwa kwenye awamu ya 5 na kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanatokea, hakuchukua hatua, ndio hayo hayo anayolalamikia kwenye awamu ya 6. Lakini unaona baada ya kuzungumza naye na kutoa ufafanuzi, tumepata ufafanuzi mzuri. Kwa hiyo ilikuwa lazima tulinganishe awamu ya 5 na ya 6 kwa sababu Polepole amekuwa mtumishi kwenye awamu zote. Ilikuwa ni muhimu kweli kweli.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana, asante sana Zungu. Wakati nimekutana na ndugu Polepole, utakumbuka vyema Dar es Salaam, wakati nimekuja kufanyia interview, tukazungumza sana kuhusu SGR na tukazungumza sana kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere. Nilikuuliza swali ambalo nataka nitamatishe nalo. Nilikuuliza mtaani wana CCM na baadhi ya mashabiki wa serikali ya awamu ya sita wanaona dhahiri unaifanyia vurugu serikali ya awamu ya sita. Hii dhana yako makundi yanaona unatenda haki na unapigania haki, na liko kundi linasema unafanya fujo dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Ukikutana na hivyo vitu viwili unasemaje? Naomba ili swali nawe kukuuliza kwamba inaonekana kwenye COVID awamu ya tano ulikubali, awamu ya sita umekataa. Unaonekana hiki awamu ya tano ulikubali, awamu hii imekataa. Watu wakaja, unafanya fujo. Vipi hiyo dhana iliyojengeka na bado kuna watu wanasema anaifanyia vurugu serikali ya awamu ya sita? Naomba nitamatishe swali langu katika dhana hiyo.
Asante sana. Kwanza mimi niwashukuru sana ndugu Mtozi Alois Nyanda pamoja na ndugu yangu Kelvin Raphael almaarufu Zungu, na ndugu Balile ambaye kwa kweli tulingetamani tungekuwa na ndugu Balile hapa mambo yangekuwa mazuri zaidi, lakini nafikiri hakutupa notice yoyote, hakutoa udhuru, amepotea. Nina imani ataweka utaratibu wakati mwingine, lakini tulikuwa tumetamani sana kuwa naye na nyinyi mnafahamu. Sasa nije kwenye kutamatisha jibu kwamba mimi mvurugaji? Hapana, mimi si mvurugaji.
Na hujavuruga, unafanya fujo.
Mimi si mvurugaji. Nimepata bahati, Mungu kanipendelea kusomeshwa kuhusu mambo ya nchi yetu na kuhusu mambo ya chama chetu kutoka kwa watu bora kabisa, bora kabisa ndani ya chama, ndani ya serikali, nje ya chama, nje ya serikali, nje ya Tanzania. Mimi nimepelekwa kusoma mambo haya ya chama Uchina mara kadhaa. Umejua, nimeenda kwenye nchi zingine rafiki mara kadhaa, lakini kama haitoshi ikampendeza Mungu, ikampendeza Mheshimiwa Rais, nikaenda hata kwenye utumishi wa nje kwenye nchi kadhaa. Kote huko ni shule. Mimi sio mvurugaji, mimi ni mtu hupenda kusimamia ukweli. Kwa kama wewe ukikosea, nitakwambia ukweli. Unaweza kuniona mimi mvurugaji. Na sijaanza leo. Watu wanaonifahamu tangu miaka ya 2000 niko hivi hivi. Twende kwa Mzee Kikwete, niko hivi hivi. Mzee Kikwete aliniteua mimi. Walipotindinganya mambo ya katiba, nilisema hapana, haya mmetindinganya hayako sawa. Alipokuja Rais Magufuli, ilibidi tukubaliane katiba lazima tuiwekee utaratibu. Tumegundua ya kwamba viongozi ndio tatizo la katiba. Sasa hebu tuwaweke adabu viongozi, ili siku tunaandika katiba wote wanakuwa wameweka adabu na katiba ni ya wananchi. Haya, tumemaliza hapo, nimekwenda bungeni nikiwa na Rais Magufuli. Sikiliza michango yangu leo, nitashare michango yangu ya bungeni, peji 26. Ndani ya mwaka mmoja nilikaa bungeni. Magufuli anaondoka, nimekuwa na Mama Samia ndani ya bunge. Nimeendelea kusema maneno mengi ya kuwakilisha maslahi ya nchi na wananchi kwa ujumla. Haya, nimekwenda bungeni ndani ya serikali, nimepiga kelele, mimi nimepiga vikumbo watu kwenye serikali kupitiliza. Na nilipoona sasa huu ni mwaka wa tatu napigana vikumbo, nikauliza mimi nilipewa hii kazi kupigana vikumbo au kuzalisha matokeo? Nikasema nilipewa kazi kuzalisha matokeo. Kwa nini niendelee kula mshahara wakati naona mwendo kasi wa kuzalisha matokeo hakuna watu wanataka kutembea? Nikasema chukueni mshahara wenu, sitaki.
Na naambia kuna shida hapa na ni lazima tuirekebishe, na sitarudi serikalini mpaka wamerekebisha au siku kuna dhamira njema ya kurekebisha. Na niko very clear kwenye jambo hili, na mimi ninamwamini Mungu ya kwamba watarekebisha au watarekebishika. Iko siku tutainyosha nchi yetu namna hii. Asante sana na Mungu mbinguni.
Nyanda, kwa ufupi Mheshimiwa Polepole, dakika moja tu. Mara ya mwisho kuzungumza na Rais Samia ni lini na mlizungumza nini? Hilo tu. Mara ya mwisho kuzungumza na Amiri Jeshi Mkuu ni lini na mlizungumza nini?
Sasa nikikutajia hiyo story nitakuwa nasema mambo ambayo nimeyajua. Kwa nini? Kwa ile nafasi nilikuwa nayo. Afu nitakuwa nafanya makosa kwa sababu ningekuwa raia wa kawaida siwezi kuongea na Mama Samia.
Atuambie tu hata mara ya mwisho, labda ni miezi 6 iliyopita, basi usituambie mlichozungumza, lakini tuambie labda Zungu na Nyanda, mara ya mwisho nilizungumza na Mama Samia miezi 5 iliyopita, siku moja iliyopita. Hivyo tu basi, usituambie mlichokizungumza, lakini ni lini mara ya mwisho kuzungumza?
Zungu ananisogeza kwenye miaka 20 jela. Zungu ananisogeza kwenye miaka 20 jela. Miaka 20 ndugu yangu, watoto
Haya, ndugu Polepole,
Kidogo mara ya mwisho usituambie mlichozungumza, lakini tujue, Watanzania wanataka kujua mara ya mwisho umezungumza ni lini.
watalea nani Zungu?
Msituambie content.
labda niseme hivi.
Mazungumzo yangu na rais ni taarifa rasmi na ya siri. Siwezi kusema mambo hadharani.
Basi shukrani sana. Shukrani sana ndugu Polepole. Mimi nakumbuka mara mwisho tumewasiliana wakati tunatafutana kwenye interview na kusaka na kusumbua tukifanya interview. Asante sana. Mimi ni ndugu Polepole ambaye tumezungumza naye na kwa kweli tunakushukuru sana. Na kuna leo ni asilimia ngapi ndugu Polepole? Sasa ulikuwa 25 ili tujue tumebakiza nini?
Sasa mna 50%. Nimebakisha
50%.
50.
50. Na kila ninapotoa tunapanda juu.
Tumebakiza 50%.
Kila ninapotoka inapanda juu.
Bana, mimi nakushukuru sana kiukweli, niwashukuru wa Tanzania na wale wote media ambazo zimerusha live kwa
Yeah. Hakika, asante sana.